Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya nafasi ambayo ametupa ya kukaa kwenye uwepo wake na kujifunza yale mambo mazuri ambayo ametuandalia ndani ya siku ya leo. Natamani hapo ulipo kila mmoja pamoja nami ushirikiane na mimi kumshukuru Mungu kwa ajili ya wasaa mzuri ambao amekupa wa kujifunza pamoja nami, lakini pia katika wasaa huu ambao tunakwenda kujifunza na kuomba kwa pamoja. Nataka tuombe alafu tuendelee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya uweza, nguvu, neema na upendo wako ambao Bwana umeendelea kuwa mwingi juu ya maisha yetu. Na kushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye Bwana Yesu anafuatilia na kujifunza darasa hili la kuvipiga vita vya kiroho kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana neema yako ya kupigana na kushinda, nguvu yako na uweza wako wa Roho Mtakatifu wa kupigana na kushinda uwe juu ya kila mmoja kwa mamlaka ya jina la Yesu. As we are going to learn, Holy Spirit, tunapokwenda kujifunza na kusoma neno lako kwa kina, funua siri zako zitakazoleta ushindi na kuzalisha ushindi kwa kila mmoja ambaye atakuwa anajifunza na kufuatilia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Na leo tena tunajifunza, na tukiwa tunajifunza tutaangalia kwa habari ya vita vya kiroho. Tunataka tujifunze kwa habari ya vita vya kiroho, na mimi ninamwamini Mungu ya kwamba baada na wakati pia tukiwa tunaendelea na hiki ambacho tunajifunza, nguvu za Mungu zitakuwa nyingi juu yako, hekima ya Mungu itakuwa nyingi juu yako, lakini pia Roho Mtakatifu atatupa neema ya kunavigate kwenye ulimwengu wa roho na kuona watu ambavyo, jinsi ambavyo unaweza ukapambana na ukawa jitu la rohoni. Sasa tunavyoongelea kwa habari ya vita, vita ni kitendo cha kujihusisha na mashindano na mapigano ambapo kunakuwa na pande mbili au zaidi zinazokuwa zinawania kitu fulani au zinashindania kitu fulani. Kwa sababu ukishaweka neno vita lazima kuwe na mashindano, na haya mashindano lazima yawe na mapigano. Yaani kuna yale mashindano ya kawaida ambapo watu wanakuwa hawapigani ila wanashindana kwa ajili ya kushindania kitu fulani. Sasa hata hayo na yenyewe hicho ni kiwango cha chini cha vita ambapo haushindani na mtu kwa lengo la kumpiga, au unashindana na mtu kwa lengo la kuichukua nafasi fulani au kuwania taji fulani au tuzo fulani ambayo inakuwa ipo mbele yako, mbele yenu. Lakini sasa leo mimi nitazungumza kwa habari ya vita vya kiroho ambapo ni mashindano yenye mapigano. Napoongelea vita hii naongelea mashindano yenye mapigano. Maana yake there must be a fight. Na maisha ni vita. Life is battle. Oh, niseme ulivyoletwa tu hapa duniani umeletwa kwenye uwanja wa vita. This is the battleground. Ni mahali ambapo vita zinapigana. Sasa tuna vita tofauti tofauti, na kila vita ina namna yake ya kupigana, lakini pia kila vita ina uwanja wake wa kupigana, na kila vita ina silaha zake ambazo zinatumika kupigana. Kwa hiyo kila kimoja kina namna yake. Kwa mfano, vita dhidi ya magonjwa ina silaha zake, inahitaji ufahamu wa aina yake. Ukitaka kupigana, kushindana na magonjwa lazima uwe na ufahamu wa kidaktari. Na kuna wengine ambao wanatumia muda kujifunza kwa habari ya namna ya kudili na magonjwa. Ukimwona mtu anasomea udaktari, ni mtu ambaye anasoma au anajifunza namna ya kudili na adui anaitwa magonjwa, namna ya kudili na adui anaitwa madhaifu, na kurudisha afya ndani ya watu. Na hiyo inahitaji pia aina ya silaha. Kuna silaha ambazo zitakuwa zinatumika kule kwenye udaktari ambazo hizo silaha huwezi ukazitumia kwenye vita ya kugombania uhuru wa nchi. Hauwezi ukazitumia. Maanake kila vita, jambo la kwanza, inahitaji ufahamu wake. Kuna ufahamu maalum au ufahamu sahihi unaohitajika kwa ajili ya kila vita. Lakini pia jambo la pili, kuna silaha. Jambo la tatu, eneo. Hata jambo la nne, maadui pia wanatofautiana. Yaani kila vita ina maadui wa aina yake. Unapopambana na vita za roho za kifamilia, hata aina ya silaha utakayotumia ni tofauti na ile ambayo utatumia kwa ajili ya mambo mengine. Kwa hiyo nataka kusema nini? Najaribu kuzungumza kwamba vita ni mashindano yanayoambatana na mapigano au kupigana. Na kupigana huku, ushindi huu lazima upatikane kwa kumuumiza au kumwangamiza au kumpoteza au kumuua mwenzako. Ila yale mashindano ya mbio za kukimbia, yale ni wewe unakimbia tu umpite mwenzako. Hakuna namna unamzuru mwenzako physically, lakini unamzuru mwenzako kimwili, lakini kuna namna wewe ukifanya kwa ubora kuliko yeye, ukafanya kwa mbio kuliko yeye, unashinda. Lakini sasa ukija vita vya kiroho lazima ni kupigana. Vita vya kiroho ni kupigana, ni mapigano, ni mashindano. Ni mashindano, ni mapigano ya kukabana, kuangushana, kuviringishana, ni mpaka mmoja amepigwa mwingine akashinda. Sasa nikupe mambo machache ambayo unapaswa kuyafahamu kwa habari ya vita. Tunavyoongelea vita vya kiroho, naomba nisome ile andiko la Waefeso sura ile ya 6 kuanzia ule mstari wa 10 hadi ule mstari wa 17. Waefeso sura ile ya 6 ule mstari wa 10 hadi ule mstari wa 17. Biblia yangu inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Huo mstari wa 13 ni wa muhimu sana. Mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Anasema basi simameni ali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria haki kifuani. Anasema na kufungiwa miguu utayari tuupatao kwa injili ya amani. Lakini pia anasema zaidi ya hayo yote tukitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo tuweza kuizima mishale yote ya yule mwovu. Lakini pia anasema tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Sasa kitabu hiki cha Waefeso, Paulo anawaandikia Waefeso, na hata ukirudi nyuma ukasoma Waefeso sura ile ya 4 utaona Paulo anawaandikia watu kitu, mstari wa 27 anaambia msimpe ibilisi nafasi. Ni kanisa hili linatengenezwa kwa namna ya kivita vita. Ukianza kuanzia sura ya kwanza kuanzia mstari wa 19 anaongea mambo mengi pale. Ukianza mstari wa 17 anasema na macho ya mioyo yenu yatiwe nuru ili mpate tuweze kufahamu kwa habari ya tumaini ambalo tumeitiwa katika Kristo Yesu. Anasema na Mungu atupe roho ya ufunuo na hekima katika kumjua yeye. Na ukienda mstari wa 19 anasema tumeketishwa juu sana. Kule ambapo Kristo ameketi ni juu sana, juu ya falme, mamlaka, usultani na vitu vingi anaviongelea mpaka mstari wa 21. Lakini ukienda tena Waefeso sura ya 2 ukianza kuanzia mstari wa kwanza anaongea kwa habari ya jinsi tulivyokuwepo hapo kale, na anasema wakati huo kulikuwa kuna roho inayotenda kazi ndani yetu, ambayo roho inaitwa ni mfalme wa uwezo wa anga aliyekuwa anatenda kazi ndani yetu. Lakini sasa anasema baadaye tulikufa pamoja na Kristo, tukafufuliwa pamoja naye, tukaketishwa pamoja naye kule juu sana. Mstari wa 6 ule. Na sasa ukiendelea hapo utaona Paulo anajaribu kutujengea mentality kwa habari ya mahali tulipoketishwa pamoja na Kristo, lakini anaanza kutuonyesha kwamba kuanzia mwanzoni anaongelea falme, mamlaka, majeshi ya pepo wabaya, zile usultani na vitu vingine, anaanza kuvitaja mapema. Na ukiendelea hiyo Waefeso sura ile ya 4 sasa wa mstari wa 27 utaona pale anasema usimpe ibilisi nafasi. Na sura ya 5 kuna baadhi ya vitu anagusia kuhusiana na vita, lakini sura ya 6 pia anakazia, kitabu cha mwisho hichi cha Waefeso anakazia kwa habari ya vita vya kiroho. Sasa jambo la kwanza ambalo nataka ulione kutoka kwenye haya maandiko kwa habari ya vita vya kiroho, hivi ni vita ambavyo, jambo la kwanza la kuandika la muhimu sana, ni vita vinavyopiganwa kiroho. Narudia tena, ni vita vinavyopiganwa kiroho. Na kama vinapiganwa kiroho, maana yake usipokuwa wa kiroho tayari umeshindwa kwenye hii vita. Lakini pia kama hautajua roho unayoshindana nayo, tayari pia inakuwa umeshindwa katika hiyo vita. Mantalabasobra katarabaya Leko zakida barasonte lebokoria mantarabosha manda kasobra galiga baradia lekuzantana mayande arabokosetelia mantarabosha, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa hiyo lazima kama ni vita ambayo inapiganwa kiroho, unapaswa kuamua kuwa mtu wa kiroho ili uweze kuishinda hii vita ya kiroho. Na nitakuonyesha kwamba wewe unaweza ukawa unaangalia vita zako kimwili, na hiyo ndio moja ya sababu kwa nini umekuwa ukifeli na ukishindwa vita ambazo umekuwa ukizipigana. Lakini pia nyingine umekuwa haupati matokeo unayokusudia kwa sababu hujawahi kuiona vita kwako kuwa ni kama jambo la kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujawahi kuiona vita kwako kuwa ni kama jambo la kiroho. Sasa Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 12 anasema, kwa maana kushindana kwetu sisi, anakuwa very specific. Kuna ambao wanashindana kimwili, ila sasa sisi watu ambao ni wana wa Mungu na tumeokolewa kwa damu ya Yesu, kushindana kwetu sisi kushindana kwetu hakufanana na kushindana kwa watu wengine. Kushindana kwetu sisi hakufanani na kushindana kwa watu wengine. Kushindana kwetu sisi, anakuelezea hapa, anasema si juu ya damu na nyama. Damu na nyama ni vitu vya kimwili. Tafsiri yake ni kwamba hatushindani vita yoyote kimwili. Hatushindani kwa kumwaga damu za kimwili ndio tuamini kwamba umepigana. Haushindani kwa kuiharibu nyama ya mtu kimwili, yani unapigana naye kimwili, unamwendea kimwili ndo uamini kwamba umeshinda hiyo vita. Hapana. Kwa sababu anasema bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hapa nataka uone kwenye huo mstari ya kwamba vita vyetu vinapigana kiroho. Na jambo la kwanza, kwa nini napigana kiroho? Kwa sababu wewe ni roho, wewe sio mwili. Ukiwa unaishi kwenye nyumba, hata kama mtu anakupiga vita, mtu anapigana na wewe mwenye nyumba, akijaribu kuvunja nyumba yako, nyumba yako haiwezi kukutetea kwenye hayo mashindano. Eti kwamba nyumba yako una namna inaweza ikainuka ikaenda kupigania, haiwezekani. Sisi ni roho. Unapaswa kujua wewe ni roho, you are a spirit. Wewe ni roho inayoishi ndani ya mwili ambayo ina nafsi. Sasa unapokuwa ndani ya mwili, itakuwa inaonekana kama vile ni mwili wako unahusika kwenye hiyo vita, hasa kwenye kuomba, kwenye kufunga, lakini roho yako ndio inayoendesha mwili wako ili kutengeneza ushindi wa pamoja. Maanake mwili wako unatakiwa kushirikiana na roho yako na kufuata kile ambacho roho ambacho ndio wewe inaelekeza ili uweze kushinda vita vyako. Na nikisema hivi, jambo la pili, adui shetani hashindani na mwili wako, anashindana na roho yako. Lakini unaweza ukaona vita vinadhihirika kwenye mwili wako. Mwili wako ni sehemu ya haraka haraka ambayo ni ya madhihirisho ya aina ya vita inaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Kuna mtu mwingine anaweza akawa anapigwa vita ya magonjwa na hiyo ikaanza kudhihirika kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa mwili huwa unafunua na kudhihirisha kile ambacho kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Narudia tena, ulimwengu wa mwili huwa unafunua na kudhihirisha kile ambacho kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Tafsiri yake ni kwamba mwili wako ni sawa na television. Nadhani wale ambao mmewahi kuangalia zile movies za kupigana, mwili wako ni sawa na television, roho yako ni sawa na kile kinachoonekana kwenye television. Sasa ukitaka kushindana kile kinachoonekana kwenye television, usipigane na television. Ukipigana na television hujashindana kile kilicho kwenye television. Bado kipo na kinaweza kuendelea kuwepo, japo utakuwa umetengeneza tu mazingira magumu ya kile cha ndani kuonekana, lakini bado hilo jambo litakuwepo. Kama ambavyo mtu anaweza kaenda hospitali, akifika hospitali dalili za nje zinaonyesha mwili una joto, dalili za nje zinaonyesha anatapika, ila ili wale watu wamtibu kule hospitali watatafuta namna ya kuingiza kitu ndani ambacho kitashindana na hiyo hali yuko ndani. Ndivyo ilivyo pia vita ya kiroho. Vita ya kiroho, chochote kinachoonekana nje ni madhihirisho ya kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni sawa na tumbo la mama mjamzito. Ulimwengu wa roho ni sawa na tumbo la mama mjamzito. Watu huku nje watakuwa wanaona tumbo limejaa, lakini ndani ndo kuna uhalisia wa kile kinachoendelea ambacho kinasababisha nje tumbo lionekane limekuwa kubwa. Yeah. Ukiona tumbo limekuwa kubwa nje, ndani kuna kitu kimejaa ambacho kinasababisha nje mabadiliko yatokee.
Na kwa sababu hiyo, unapotaka kuleta mageuzi au mabadiliko, usihangaike na cha nje, hangaika na cha ndani. Sasa nikisema hivi namaanisha jambo la pili kutoka hapo. Nimesema jambo la kwanza, vita vyetu vinapigana kiroho, lakini jambo la pili, adui zetu ni wa kiroho, au maadui zetu ni wa kiroho. Maadui zetu ni wa kiroho. Hao wote ambao wametajwa pale, wafalme wote ni wa kiroho. Ni watu ambao huwezi ukawatafuta kwa jicho la kimwili ukawaona au ukawapata. Huwezi ukawatafuta kwa jicho la kimwili ukawaona ukawapata, haiwezekani. Ngoja nikusomee kitabu fulani, andiko fulani kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 ule mstari wa 10. Wakorinto wa pili sura ile ya 5 ule mstari wa 16. Anasema mstari wa 16, aya kandarabo shakarabaraba. Anasema hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili. Ile andiko nataka ulishikilie vizuri. Anasema hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili. Tafsiri yake ni kwamba hajamaliza hapo, lakini ameweka nukta kwanza. Hicho kipengele cha kwanza, tafsiri yake anachojaribu kuelezea ni kwamba namna yetu ya kufahamiana na watu au ya kuwatambua watu haipaswi kutokea mwilini. Namna yetu ya kuhusiana na watu haipaswi kutokea mwilini. Namna yetu ya kuwapambanua watu kwamba huyu ni mtu gani au unataka kujua huyu ni mtu aina gani haipaswi kutokea mwilini, inapaswa kutokea rohoni. Maana yake tunatakiwa tuwaangalie watu kwa jicho la kiroho. Yoyote unayemwangalia yoyote, kabla hujaanza mahusiano na mtu, kabla hujaanza mfanya mtu kuwa mfanyakazi wako nyumbani, kabla hujashirikiana na mtu kwa ajili ya biashara fulani, awe partner au uwe naye partner kwenye biashara fulani, kabla ya kufanya hivyo unapaswa kuyapima mambo kwa jicho la kiroho kwanza, kwa sababu hata huyo unayeshirikiana naye ana upande wa kiroho, na huo upande wa kiroho ndo unaoyaendesha maisha yake. Narudia tena, huo upande wa kiroho ndo unaoyaendesha maisha yake. Yesu wakati fulani kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 16, ukianza kuanzia ule mstari wa 22 hadi wa 24, utaona kuna kitu Yesu anakifanya cha tofauti sana, ambacho ingekuwa leo kuna mtu amekaa pale angesema Yesu amechanganyikiwa. Anasema Petro alimchukua Yesu akampeleka pembeni, akaanza kumkemea. Akamwambia haya hayatakupata. Anamkemea. Mstari wa 23, Yesu akamgeukia akamwambia, Biblia inasema akamgeukia akamwambia Petro. Naomba nisome 16 mstari wa 23, anasema Petro, anasema akageuka akamwambia Petro. Alimwambia Petro, sikiliza, maana yake anamuaddress Petro. Hapa tunaona ni kwamba amemgeukia Petro na anamuona Petro na anaongea na Petro. Lakini katika kuongea na Petro anasema, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana uyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Maana yake anachojaribu kusema hapa ni kwamba alivyogeuka akamwangalia Petro, kimwili alimuona Petro, akamwambia Petro sikiliza. Lakini wakati anataka kuongea akaona upande wa kiroho ni nini ambacho kimemwingia Petro ambacho kimemsukuma kuongea hivi anavyoongea. Imagine kuna watu wengine kwa sababu ya kutokuzingatia ukiroho wa watu, kuna wengine mmekuwa mkifanya vitu na shetani bila kujua. Na shetani kama alimuingia Petro aliyekuwa na Yesu, aliyekuwa anafunga hadi siku 40 kavu, wewe ni nani ambaye kuomba kwako, kufunga kwako, unafunga kwa shida bila mwendelezo, unaomba bila mwendelezo, wakati mwingine huombi. Wewe ni nani ambaye shetani asiwaingie rafiki zako wa kushauri jambo ambalo halifai? Unaweza ukaona the devil, shetani anapomuingia mtu anaweza akaazima mwili wa mtu ili ashindane na wewe. Na bahati mbaya ni kwamba ni pale ambapo wewe utakuwa una address mwili wa mtu au unamuaddress huyu wa nje au mwili wa nje wa mtu badala ya kuaddress roho iliyoko nyuma yake. Maadui zetu ni wa kiroho. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza ile sura ya 18. Samueli wa kwanza ile sura ya 18. Nataka nikuonyeshe kwa habari ya ukiroho wa mambo. Samueli wa kwanza sura ya 18. Hapa anaongea kwa habari ya Sauli, na hapa Sauli alikuwa amepata Sauli alikuwa anaingiwaga na roho mbaya, na hiyo roho mbaya ikishamuingia anaanza kufanya matukio ya ovyo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 18 kuanzia ule mstari wa 8. Tena nianzie mstari wa 7. Mstari wa 7 anasema na wale wanawake wakaitana. Hapa ni wanawake ambao walikuwa wametoka baada ya kuona Daudi alivyokuwa akifanya vizuri na nini, wakawa wanaitana wakaanza kuimba wakisema Daudi amewaua elfu zake, na anasema Sauli ameua elfu, na Daudi ameua 10,000. Mstari wa 8 anasema Sauli akaghadhibika sana, maana hilo jambo likamuuzi, wivu kaanza kuja. Anasema na maneno haya yakamchukiza, akasema sasa kama amempa Daudi makumi elfu, ni nini kitafuata hapa kama sio wao kumpa ufalme? Mstari wa 9 anasema Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile. Hii ni hali ya kimwili ambayo ilivuta uwepo mbaya wa kiroho ambao ulimfanya Sauli aanze kutimiliza matakwa mabaya. Mtu hawezi akakufanyia ubaya kama hakuna roho mbaya imemuingia. Hapa tunaona Sauli kabisa alijisikia wivu akaghadhibika, maana alikasirika, akaumia, akakereka. Ni kama mfalme, alikuwa na uwezo wa kufanya chochote kama mfalme, lakini hakufanya chochote mpaka mstari wa 10 ndio tunaona siri ya Daudi ya Sauli kuanza kufanya chochote. Mstari wa 10 anasema hata siku ya pili yake, anasema hata siku ya pili yake roho mbaya kutoka kwa Mungu. In fact ile kutoka kwa Mungu ni roho mbaya kutoka kwenye ulimwengu wa roho. Mungu ni roho mbaya kutoka kwenye ulimwengu wa roho. Lakini pia anasema roho mbaya kutoka kwa Mungu ni kwamba roho mbaya iliyokuwa Mungu kwa sababu alikuwa amejiondoa kwenye maisha ya Sauli, maana yake ni Mungu alivyojiondoa kwenye maisha ya Sauli alisema amemkataa. Kwa tafsiri nyingine kwamba alikuwa ameruhusu chochote kimpate Sauli. Ndio maana hiyo neno roho mbaya kutoka kwa Mungu. Sio kwamba Mungu anazo roho mbaya, Mungu ana roho mbaya. Biblia inasema yeye ni nuru, wala giza lote hamna ndani yake. Anasema kila kishukacho kutoka juu kutoka kwa Baba wa mianga ni chema kama kikipokelewa kwa shukrani. Mahali pengine kwenye Mwanzo anasema, Mwanzo 1:31 anasema kila kitu ambacho Mungu alikiumba kilikuwa ni chema. Mahali pengine kwenye Zaburi 118 mstari wa kwanza anasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Maana yake ndani yake hakuna ubaya. Ndani yake hakuna ubaya. Kwa hiyo unavyoona hii roho mbaya kutoka kwa Mungu, alichokuwa na kuwekea hapo mwandishi ni kwamba kuna roho ambayo ilikuja, kuna roho ambayo ilikuja, lakini ilikuja kwa sababu Mungu ameondoka, kwa sababu Mungu ameondoka kwenye maisha ya huyu mtumishi wa Mungu Sauli. Sasa anasema hivi, roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamjia Sauli kwa nguvu. Maana ilimjia ikaanza kumuendesha. Hiyo kwa nguvu ni kwamba imekuja na ikaanza kumuendesha kinyume na hiari yake, kinyume na utashi wake, kinyume na maamuzi yake. Anasema naye akatabiri ndani ya nyumba. Anasema basi Daudi alikuwa akipiga kinubi mbele zake kwa mkono wake siku zote. Anasema naye Sauli alikuwa na mkuki mkononi mwake. Sauli alikuwa na mkuki tangu jana. Kumbuka alighadhibika tangu jana. Hii ni siku ya pili. Tangu jana yake alikuwa ameshaghadhibika, amekasirika, lakini hakuweza kufanya chochote. Siku hii ya pili anasema mstari wa 11 anasema mara Sauli akautupa ule mkuki, maana alisema nitampiga Daudi hata ukutani. Daudi akaepa, akatoka mbele yake mara mbili. Maana Daudi akakwepa, akafanikiwa kuchomoka mbele yake, akaponyoka mbele yake mara mbili. Lakini ni nini kimemfikisha Sauli hapa? Ni kwa sababu kuna roho mbaya ilimuingia. Hata mtu uwe umemuuzi, uwe umemkera, hawezi kukufanyia ubaya bila roho mbaya kuja ndani yake. Anasema ile roho mbaya ilivyomjia kwa nguvu, hizo ndo nguvu ambazo Sauli alizipata za kumrushia Daudi mkuki. Hizo ndo nguvu ambazo Sauli alizipata. Tafsiri yake ni kwamba hakuna mtu anaweza kutenda mema bila Mungu kumwezesha. Lakini pia hakuna mtu anaweza kutenda ubaya bila roho mbaya kumwezesha. Kamata hivi vizuri, hakuna mtu anaweza kutenda mema bila Mungu kumwezesha huyo mtu. Lakini pia hakuna mtu anaweza kutenda ubaya bila roho mbaya ambayo ni roho ya shetani. In fact ndio shetani mwenyewe, bila shetani kumwezesha. Yuda anamsaliti Yesu ni kwa sababu shetani alimuingia. Mantakatalabaya. Mathayo ile sura ni kuonyesha shetani anavyofanya kazi. Shetani usipomjua utahangaika sana, mtu wa Mungu. Utapambana na watu lakini shetani haipo kwa watu. Shetani anawaingia watu. Utapambana na watu mpaka itafika mahali utaacha watu wengine, utapoteza watu wa maana kwa sababu ya kutokujua shetani anavyofanya kazi. Sikiliza, anasema hivi, masobreketelia gadabarada. Yesu alikuwa akila na kunywa na wanafunzi wake. Alikuwa akila na kunywa na wanafunzi wake. Kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 26. Rakosatarabaya manda kataraboshanda lekaraboboboshakarabababalegadabaradabashanda. Alikuwa akila na kunywa na wanafunzi wake, na wakati akiwa katika kula na kunywa, Biblia inasema alipokuwa akitwaa mkate na vitu vingine, anasema shetani alimuingia Yuda, na Yuda akachukua hatua ya kwenda kumsaliti Yesu. Shetani alimuingia Yuda na Yuda akachukua hatua ya kwenda kumsaliti Yesu. Maana yake Yuda alivyomsaliti Yesu Ni matokeo ya shetani kumuingia kwanza. Bila shetani kumuingia, Yuda asingeweza kumsaliti Yesu. Narudia tena, bila shetani kumuingia Yuda, Yuda asingeweza kumsaliti Yesu. Kalolo satala baba mandara karabobobo shandaraba rekoriba kataramayanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nirudi kwanza hapo kwamba kuna ukiroho kwenye kila jambo. Kule kwenye Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 16 nilikwambia Biblia inasema hatumtambui mtu yoyote. Hilo neno hatumtambui ni kutambua ni swala la akili. Maana yake hatumwangalii mtu yoyote kwa namna ya kimwili. Hata Mungu anamwambia Samueli kwamba mimi siangalii kama wanadamu wanavyoangalia. Wanadamu wanaangalia uso, wanadamu wanaangalia umbo, wanadamu wanaangalia urefu na ufupi, lakini mimi naangalia moyo. Ile kusema moyo ni roho. Mungu anaangalia ndani, anaangalia kilicho ndani yako. Anaangalia kilicho ndani yako, nia iliyoko ndani, roho iliyoko ndani yako. Na hicho ndicho kinachomwendesha Mungu. Kwa hiyo nimekwambia vita vyetu ni vya kiroho, tunapigana kiroho, maana vita vyetu vinapigana kiroho, maana vita vyetu ni vya kiroho. Lakini pia jambo la pili nimekwambia maadui zetu ni wa kiroho, na nimekuonyesha pale huwezi ukashindana na pepo kimwili. Nikupe mfano watu ambao waliwahi kushindana na pepo kimwili na hawakuweza, kwa sababu wao walikuwa na address hali ya mwilini badala ya kuaddress hali ya kiroho ya yule mtu. Kitabu kile cha Marko sura ya 5 kuanzia ule mstari wa kwanza. Marko sura ya 5 kuanzia ule mstari wa kwanza anasema Yesu alifika mpaka ngambo ya nchi ya Wagerasi. Anasema na alipokuwa amekwisha kushuka kwenye chombo, mara alikutana na mtu ambaye alikuwa anasema alikuwa na mtu kutana na mtu mwenye pepo wachafu. Anasema na makao yake yalikuwa ni pale makaburini. Mstari wa 3 sasa ndio nataka nikusomee. Huyu mtu anasema makao yake yalikuwa ni pale makaburini. Anasema wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo. Sikiliza, wala hakuna mtu yeyote aliyekuwa anaweza kumfunga tena. Kwa maana yake walijaribu kumfunga, walimfunga, walimfunga, wakamfunga, wakamfunga, wakafika mahali wakasema tumechoka. Anasema wala hakuna mtu aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, hata kwa minyororo. Unaposhindana na mtu, minyororo haikusaidii. Unaposhindana na mtu ambaye yeye nguvu zake zinatokea rohoni, minyororo haiwezi kukusaidia kwenye kumfunga. Unaposhindana na mtu ambaye nguvu zake zinatokea rohoni, minyororo haiwezi kukusaidia kumfunga. Mwingine anaweza kusema, pastor, hapo sasa unaongelea watu wenye pepo. Ni wenye pepo tu, sio wenye pepo tu. Samsoni, kasome Waamuzi sura ya 16 uone Samsoni. Kwanza anzia sura ya 15. Samsoni alikuwa akifungwa. Sura ya 14 kabisa, anzia sura ya 14 anza kusoma habari za Samsoni. Alikuwa akifungwa, wanamfunga kabisa, wanajihakikishia wamemfunga na kamba 7 mbichi. Wakimaliza hapo, Roho wa Bwana alikuwa akija juu ya Samsoni. Samsoni Biblia inasema alikuwa anazikata zile kamba kama uzi, ule uzi wa kushonea nguo umewekwa kwenye moto. Unajua ule uzi kuwekwa kwenye moto unavokatika tu pap, yani ni chap pap. Ndivyo ilivyo, huwezi ukamfunga mtu ambaye ukamfunga kimwili mtu ambaye nguvu zake zinatokea kwenye ulimwengu wa roho au nguvu zake ni za kiroho. Tafsiri nyingine ni kwamba ukiwa na nguvu rohoni kuliko mwilini, hakuna kifungo cha mwilini kinachoweza kustahimili. Lakini pia unapopigana vita na mtu, usiangalie ukubwa wake wa mwilini, angalia ukubwa wake wa rohoni, kwa sababu kinachoamua aweze kufanya nini pale utakapojaribu kumfunga sio kimwili au sio uwezo wake wa mwilini, ni uwezo wake wa rohoni. Sasa anasema wala hakuna mtu aliweza kumfunga tena. Anasema hata kwa minyororo, maana yake walijaribu na minyororo. Minyororo ujue ni chuma, watu wa Mungu, ni chuma. Maana yake naamini hapa kuna siku walijaribu kwa mnyororo ambao unaendana labda na size ya kidole changu hichi, ikashindikana. Kesho yake wakaongeza mnyororo wenye size hii, ikashindikana. Kesho yake wakaongeza kwa mnyororo wenye size hii, ikashindikana. Labda wakaongeza size hii, ikashindikana. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya kiroho inaweza kufanya chochote. Ni unstoppable. Ni unstoppable. Hasa ikipata mwili wa kujidhihirisha ni unstoppable. Usiniulize mchungaji ilikuwaje. Tuendelee kusoma. Anasema mstari wa 4, Marko sura 5 mstari wa 4, anasema kwa sababu huyu ndugu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo. Sikiliza, aliikata minyororo. Alikata hadi pingu. Unajua pingu? Alikata hadi pingu. Anasema akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu.
Wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Kwa nini? Kwa sababu wote walikuwa na nguvu za mwilini, hawana nguvu za rohoni. Na huyu jamaa alikuwa ni dhaifu mwilini. Na kwa nini nakwambia alikuwa ni dhaifu mwilini? Alikuwa ni dhaifu kiasi kwamba wakitaka kumshika wanamshika. Mwilini alikuwa ni dhaifu kiasi kwamba wakimwangalia mwilini wanashawishika, twende tukamshike tumfunge. Mwilini alikuwa ni dhaifu pia kwa sababu alikuwa, ukiendelea mstari wa 5, alikuwa ni dhaifu kwa sababu pia alikuwa anajichanaga chanaga kwa mawe, maana yake damu zilikuwa zinatoka, kwa hiyo afya yake ilikuwa imezorota. Mwilini afya ni dhaifu, imezorota. Lakini rohoni ni pande la mtu. Na hilo ndio linalofanya mtu yoyote awe na nguvu kimwili. Unapoona mtu yoyote ana nguvu mwilini ambazo zinampa matokeo fulani ambayo kwa kawaida watu wa mwilini hawezi kuwa nayo kwa namna alivyo, ujue huyo mtu ameshiba nguvu upande wa kiroho. Hakuna mtu anaweza kumshinda mtu wa kiroho kama yeye sio wa kiroho. Lakini pia tafsiri nyingine ni kwamba yoyote uliyemzidi kiroho hawezi kukushinda. Kama ambavyo mstari wa 4 anasema hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda mtu. Yoyote uliyemzidi kiroho hawezi kukushinda physically. Hata kama angekuwa na mbinu zote na silaha zote za kimwili, hata kama angekuwa nazo, hawezi kukushinda. Biblia inasema farasi wanaandaliwa kwa ajili ya vita, lakini anayetoa ushindi ni Mungu, sio farasi. Ila farasi ni muhimu kumwandaa, lakini anayetoa ushindi kwenye vita, anayeamua matokeo kwenye vita, anayeamua kitokee nini, kizaliwe nini, nani ashinde, ni nguvu za kiroho, ni Mungu ambaye amekaa upande wa kiroho. Anasema ndugu alikuwa akijikatakata kwa mawe. Alipomuona Yesu akapiga mbio, akamkimbilia, akamsujudia. Na hii ndio mara ya kwanza, hii ndio mara ya kwanza huyu ndugu anaongea kwa habari ya kuteswa. Alikuwa akifungwaga minyororo haoni kuteswa. Akifungwa na pingu haoni kuteswa. Wale watu akijichana chana kwa mawe haoni kuteswa. Lakini aliteswa pale ambapo alikutana na mtu mwenye nguvu kuliko yeye. Na kumbuke ya kwamba Yesu ndio mwenye nguvu kuliko wenye nguvu wote. Kwa hiyo alipofika hapa mstari wa 7 anasema akapiga kelele kwa sauti kuu akisema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Anasema, na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa nini alisema hivyo? Mstari wa 8 anaelezea, anasema kwa sababu Yesu alikuwa amemwambia, ewe pepo mchafu mtoke mtu huyu. Yesu alikuwa amemwambia, ewe pepo mchafu mtoke mtu huyu. Maana yake ni kwamba Yesu alikuwa anajaribu kumtoa yule pepo, na inaonekana sasa yule pepo alitambua ya kwamba Yesu ana nguvu kuliko yeye, na ndio maana alikataa kuteswa. Sasa nimekwambia unapopambana vita vya kiroho lazima ujue pia maadui zako au adui unayepambana naye. Biblia imeshasema hayuko mwilini, ni wa kiroho. Lakini sasa atatumia mwili wa mtu au wa kitu ili kudhihirisha vita yake inayoendelea kinyume na wewe, kama alivyotumia mwili wa Sauli, kwa sababu in fact roho mbaya ndio iliyokuwa ina vita dhidi ya Daudi. Ilikuwa haitaki Daudi afikie hatima yake. Na ndio maana hata Sauli alipokufa bado vita Daudi aliendelea kupigwa vita. Kwa nini? Kwa sababu ile roho mbaya ilikuwa inaendelea kuazima mwili mwingine na mwingine na mwingine na mwingine. Shetani alivyoazima mwili mwanzoni alimfuata Yesu kule alivyomjaribu, baadaye akaazima mwili wa Petro, baadaye akaazima mwili wa Yuda. Yote hayo ni miili, anaazima miili. Ni roho mbaya ndio ina vita na roho yako. Lakini sasa kwa sababu upo mwilini, itaazima pia mwili wa mtu ili mpiganie vita kutokea hapo, lakini vita zenu zinafanyika kwa ulimwengu wa roho. Jambo lingine ambalo nataka kulisema hapo, maadui zako ni wa kiroho, kwa hiyo lazima uwe na uwezo wa kuwatambua. Lakini jambo lingine, silaha zetu pia ni za kiroho. Silaha zetu pia ni za kiroho. Waefeso ile sura ya 6 ule mstari wa 10 na 11 anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Mstari wa 11 anasema vaeni silaha zote za Mungu, vaeni silaha zote za Mungu, vaeni silaha zote. Chukua hilo neno vizuri, vaeni silaha zote za nani? Za Mungu. Huyo Mungu ni nani? Kitabu kile cha Yohana sura ya 4 mstari wa 24 anasema Mungu ni roho. Vaeni silaha zote za Mungu. Maana yake huyo Mungu anayeongelewa hapo ni roho. Maana yake tuvae silaha zote za kiroho ambazo ni za Mungu. Kwa hiyo hata silaha za Mungu, kama Mungu ni roho, hata silaha zake ni za kiroho. Narudia tena, kama Mungu ni roho, hata silaha zake ni za kiroho. Daktari silaha zake ni za kidaktari. Mwanajeshi silaha zake ni za kijeshi. Kila vita ina aina yake ya silaha. Silaha za vita vyetu kama ni za kiroho, maana yake chochote utakachokitumia mwilini hakitakupa matokeo unapokitumia kupigana vita ya kiroho. Ndio maana unaona hao watu kwenye ile Marko sura ya 5 walikuwa wanatumia minyororo, wanatumia pingu kupambana na mtu ambaye ana nguvu za kiroho na kupambana na nguvu ya kiroho.
Na mara zote kila walipojaribu ilikuwa inashindikana mpaka wakafika mahali wakakata tamaa. Moja ya kitu kimesababisha unaona hiyo vita inakuwa na mwendelezo ni kwa sababu wewe umekuwa ukitumia silaha za mwilini. Kuna wengine una magonjwa, ugonjwa ulionao hapo ni wa kiroho sana, ila wewe unatumia mbinu za kimwili kudili na huo ugonjwa. Na nikwambie, as long as huo ugonjwa ni wa kiroho, hautaushinda kwa kutumia mbinu yote ya kimwili. Tumeona wale watu walikuwa wanatumia mnyororo, wanabadilisha, leo wanatumia pingu, kesho kutwa wanatumia mnyororo wenye size kubwa. Mwanzoni walianza na mnyororo kama wa kufungia mbwa, baadaye akaja mnyororo kama ule mkubwa tena na mkubwa tena na mkubwa tena. Lakini ikafika mahali huyu ndugu kila akifungwa anakata. Tafsiri yake ni kwamba silaha yoyote ya kimwili utakayotumia kupambana na kiumbe cha kiroho umefeli tayari. Kwa sababu viumbe vya kiroho havionekani kwa macho ya damu na nyama. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine kwamba hata ukijaribu kuvishambulia, kwanza hautaweza kuvishambulia kwa sababu havioni. Pili, hautaweza kuvishambulia kwa sababu wenyewe havidhuriki na silaha za kimwili, vinadhurika na silaha za kiroho. Kwa hiyo anasema tuvae silaha zote za Mungu. Na moja ya kitu pia nataka ukione, Mungu ameamua kuwa tayari kushare silaha zake na watu wake ili waweze kupigana vita zao na kushinda. Mungu ameamua kuwa tayari kushare, maana yake kutoa silaha zake watu wake wazitumie kwa ajili ya kushindana vita. Ameamua kuzitoa. Na ndio maana ukienda pia mstari ule wa 10 na anasema ili tuweze, anasema tukivaa silaha za Mungu ndio tunapata kuweza kuzipinga ila za ibilisi. Maana yake hiyo kupata kuweza kuzipinga sio kupata kuweza kupigana. Kupigana unaweza kupigana tu vyovyote. Hata kama huna silaha unaweza kupigana na ukapigwa ukafa. Lakini anasema ili tupate kuweza kupigana na kuzipinga, maana yake tufanikiwe kuzishinda ila za ibilisi, lazima tuvae silaha zote za Mungu. Na hizi silaha za Mungu ni za kiroho. Ndio maana hakuna duka duniani utakalokuta wanauza silaha bunduki. Wanakuambia hii ni bunduki ya Mungu. Otherwise labda wao wanaongea kwa mafumbo, wakupe Biblia au neno la Mungu kama silaha ya kiroho. Ila hakuna duka duniani au hakuna kanisa utakuta. Achana na wale watu wanasema kuna zile spiritual instruments. Achana na wale wanasema vifaa vya kiroho. Achana hivyo vifaa vya kiroho. Hapa naongea kuna uwezo ukakuta mtu ana bunduki. Sasa tunatumia bunduki sasa kwa ajili ya kupambana na mapepo, kwa ajili ya kupambana na mapepo tunapambana na mapepo. Hapana, silaha zetu na silaha za vita vyetu ni za kiroho. They are spiritual. Hata ukiona mtu anatumia kitu cha kimwili, hicho kitu cha kimwili lazima kiwe kina maana kwenye ulimwengu wa roho. Narudia tena, ukiona mtu anatumia kitu cha kimwili, unasema mbona wachawi wanatumia irizi? Hiyo irizi kuna maana yake kwenye ulimwengu wa roho. Ni hiyo irizi inawakilisha kitu fulani kwenye ulimwengu wa roho. Irizi sio irizi mpaka kuna roho imeingia hiyo irizi, mpaka kuna matamko yamefanywa juu ya hiyo irizi, mpaka kuna namna hiyo irizi imewekwa wakfu. Irizi sio irizi mpaka imewekwa wakfu. Na ikiwekwa wakfu kwa waganga, kwao kuweka kwa wakfu kwao ni kuitenga kwa ajili ya matumizi fulani ambayo wao wataamua. Kwa hiyo hata vile ambavyo unaona vinatumika kwa ajili ya kusaidia kwenye vita zako za kiroho ni vitu ambavyo vimewekwa wakfu, vimetakaswa au vimetengwa na kuwekwa wakfu kwa ajili ya vita fulani. Mstari wa 13 hiyo wa Efeso sura ya 6 anasema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote. Anarudia tena, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu, tupate kuweza kushindana siku ya uovu. Hilo neno mpate kuweza litumie vizuri, maana yake unaweza ukashindana, lakini kupata kuweza kushindana ili ushinde unahitaji silaha zote za Mungu. Ila kuweza kupigana unaweza ukapigana tu vyovyote, kwa sababu sio kila anayepigana anapigana ili ashinde, mwingine anapigana ili adhihirishe kushindwa kwake. Kama unataka kushinda lazima uweze kuvaa, uanze na hizo silaha zote kwanza. Anasema ili mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Kuna siri pia nitakuja kuiongea hapa ya kwamba adui anashindana na kila mtu kwa timing. Adui anakuwa na timing. Kuna muda au kuna wakati fulani au kuna majira fulani maalum ambayo adui huwa anayatumia kuelekeza mashambulizi kwa mtu fulani. Japo sisi tunatakiwa tuwe rohoni kila wakati, tuwe macho kila wakati, tukae mkao wa vita kila wakati, lakini shetani anashindana na mtu kwa timing. Ndio hiyo anasema tupate kuweza kushindana siku ya uovu. Siku ya uovu hiyo imeongelewa hapo ni moja, lakini ni kuna moments ambazo shetani huwa anazijua, hapa nikimshambulia huyu mtu nitamwangusha. Nitakuja kuelezea hilo kwa upana. Anasema na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Kiendelea mstari unaofuata anaelezea hizo silaha za kiroho. Lakini pia Wakorinto wa pili sura ile ya 10 ule mstari wa 3 hadi wa 5. Wakorinto wa pili sura ile ya 10 ule mstari wa 3 hadi wa 5. Anasema maana Twaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Chukua hiyo sana, chukua hiyo, chukua hiyo. Anasema maana twaenenda. Ni kweli kabisa tunaenenda katika mwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Anasema hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana vita vyetu havina nguvu mwilini, havina matokeo mwilini, haviwezekani ukifanya kutokea mwilini. Anasema maana ingawa tunaenenda kwa mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Anasema maana silaha za vita vyetu. Kwa nini pia sababu hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili? Ni kwa sababu anasema maana silaha za vita vyetu si za mwili. Mstari wa 4 ameweka very clear. Kwa nini hatufanyi vita kutokea mwilini? Yaani mwili wako inatakiwa usapoti roho yako kwenda kwenye vita, ila sio wewe unapuuzia upande wa kiroho na kutumia upande. Yaani ni mchawi, eti umeshajua mtu ni mganga na ni mganga wa ukweli ukweli, anaweza kuloga mtu akafa. Alafu eti ukamfuata huyo mganga unamwambia wewe nitakunyoosha, kwa nini unaniloga? Kwa nini unanifanyia hivi? Kumwambia hivyo, in fact kimwili utaonekana umefanya kitu. Ila yeye ashindanage na wewe kwa kuja nyumbani kwako kimwili na kukwambia na kuua unafanya, anatumiaga upande wake wa kiroho kukudhuru. Moja ya udanganyifu ambao shetani akifanikiwa kufanya uamini na huo utakufanya upoteze hii vita au vita yote anayoshindana na wewe, ni kuhamishia vita mwilini kutoka kiroho au kutoka kwenye kuendesha vita zako kiroho na kurudi kwenye kuendesha vita zako kimwili. Ukianza kuhamishia vita zako kwenye upande wa kimwili, umefeli tayari. You are a failure. You are already defeated. Umepigwa tayari na umeshindwa. Kwa sababu silaha zetu anasema maana silaha za vita vyetu si za mwili. Anasema bali zina uwezo katika Mungu. Mungu ni roho, maana yake zina uwezo katika ulimwengu wa roho. Zina uwezo katika ulimwengu wa roho na upande wa roho wa Mungu, hata kuangusha ngome. Na mstari wa 5 ukiendelea anasema tukiangusha mawazo na kila kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Anasema na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili unapaswa kujua, silaha zetu sio za kimwili, ni za kiroho. Na jambo lingine ambalo nataka ulifahamu, uwanja wetu wa vita ni rohoni, ni wa kiroho, ni rohoni. Yani vita vyetu vinapigana kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ndo eneo letu la vita. That's our battleground. That's a place where we do our spiritual warfare. Hapo ndipo mahali ambapo sisi tunapigania vita vyetu. We are fighting in the realm of the spirit. Tunapigana katika ulimwengu wa roho. Ndo maana Waefeso 6 mstari wa 12 anaweka wazi kabisa. Kwenye Waefeso 6 mstari wa 12 anaweka wazi mambo kama matatu. Jambo la kwanza, anaweka wazi vita yetu ni aina gani. Pale anasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, maana yake anatuonyesha vita vyetu ni vya kiroho, kwa sababu sisi tuko kwenye hayo maeneo mawili. Tuko katika ulimwengu wa mwili na tuko katika ulimwengu wa roho, kwa sababu wewe ni roho unaishi katika mwili au uliyeko katika mwili kwa sasa na unamiliki na una nafsi. Maana yake anaonyesha kwa sababu sisi tuko pande mbili sasa, vita vyetu, ingekuwa vita vyetu tunatakiwa kuvipiga pande zote mbili, angetuambia vita vyetu ni vya kimwili na vya kiroho. Yaani ingekuwa vita vyetu tunatakiwa kuvipiga pande zote mbili, angetuambia vita vyetu ni vya kimwili na ni vya kiroho. Kwa hiyo tunatakiwa kupigana kimwili na kiroho, lakini anasema vita vyetu sisi vita vyovyote ambavyo tunataka kupigana vyetu sisi si juu ya damu na nyama, vyovyote. Nyumbani wako wanakusumbua, ndugu wanakutesa, vita vyetu sio vya kimwili, tunavipiga kiroho. We fight in a spiritual way. There is a spiritual means to every battle. Kuna namna ya kupigana kila vita ambayo unaiona, na hiyo namna ni ya kiroho, namna ya kiroho kabisa ya kupigana kila vita unaiona. Sasa anasema hapa kwamba, anasema sasa jambo la kwanza kwenye Efeso 6:12 anaeleza vita vyetu ni vya aina gani, ni vya kiroho. Anasema bali ni juu ya falme, na anaeleza pia maadui zetu ni aina gani. Jambo la pili anasema ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza hili, wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya. Pepo hapo ameongelewa, vyote hivi ni vya kiroho. Alafu jambo la tatu ambalo ameelezea katika huu mstari wa Efeso 6 mstari wa 12, ameelezea vinafanyikia wapi vita vyetu. Ndio maana hapa anasema katika ulimwengu wa roho na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hilo neno katika ulimwengu wa roho linaelezea the battleground for our warfare is the realm of the spirit. Mahali ambapo tunapigana hizi vita zetu ni kwenye ulimwengu wa roho. Na kama ni kwenye ulimwengu wa roho, tafsiri yake ni kwamba don't fight any battle without making sure that now you are in the realm of the spirit. Usipigane vita yoyote bila kujihakikishia kwamba sasa hivi nipo katika ulimwengu wa roho. Na sasa unaweza ukawa unaniuliza swali, sasa mtumishi wa Mungu, ninaingiaje katika ulimwengu wa roho? It is very, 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 very simple. Very, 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 very simple. Namna ya kwanza kwa sisi tunaingia kwa kujua. We are entering that dimension through knowledge. Tunaingia katika hayo malango ya ulimwengu wa kiroho. Yaani unaanza kuingia kuishi kwenye ulimwengu wa kiroho kwa kuanza kuwa na ufahamu ya kwamba you are a spiritual being. Wewe ni kiumbe cha kiroho. Ukianza kujua hivyo, tayari umeanza kuishi kwenye ulimwengu wa roho. Tayari umeanza kuwa kwenye ulimwengu wa roho. Tayari umeingia kwenye ulimwengu wa roho. Ukianza kutambua kwamba you are a spiritual being, wewe ni kiumbe cha kiroho. Na kwa nini nasema wewe ni kiumbe cha kiroho? Mhubiri ile sura ya 12 ule mstari wa 7. Mhubiri ile sura ya 12 mstari wa 7, kama nanasotarabashanda katarabosha mantaragabashantorobosikarabaraba riakataramandelekozia katarabaya. Anasema hivi Mhubiri 12 mstari wa 7, anasema nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa. Mavumbi kuirudia nchi ni mwili wako, kwa sababu Biblia inasema Mungu alifinyanga mavumbi, na baada ya kufinyanga mavumbi akapuliza pumzi yake. Kumbuka Mungu ni roho, pumzi yake pia ni roho, maneno yake pia ni roho. Yesu anasema maneno yake ninayowaambia ni roho. Utakatifu wake ni roho. Warumi sura ya kwanza mstari wa 3 na 4 anasema kwa Yesu alifufuliwa kutoka katika wafu kwa jinsi ya roho ya utakatifu. Maana yake hata utakatifu wa Mungu ni roho, hekima ya Mungu ni roho, ufahamu wa Mungu ni roho, inaitwa roho ya ufahamu. Nguvu za Mungu ni roho, inaitwa roho ya uweza. Kumcha Bwana ni roho, inaitwa roho ya kumcha Bwana. Kwa hiyo chochote utakachokiongelea kuhusu Mungu ni roho, kwa sababu Mungu ni wa kiroho. Ezekiel anasema aliposema nami, Ezekiel 2:2, naye aliposema nami roho ikaniingia. Kwa nini? Kwa sababu chochote ambacho Mungu anakifanya ni cha kiroho, kwa sababu yeye ni roho, na chochote alichonacho pia ni cha kiroho. Neno la Mungu ni roho, silaha za Mungu ni za kiroho, vyovyote, pumzi ya Mungu ni roho. Kwa maana yake Mungu alipopuliza pumzi ndani ya mwanadamu, aliingiza roho yake. Kuna roho iliingizwa ndani ya mwanadamu, na hii roho ilivyoingizwa ndani ya mwanadamu, anasema yule mtu akawa nafsi hai. Maana yake sasa hiyo roho ndio hii anaielezea hapa. Anasema sasa mwili ambao ulitokana na mavumbi utarudi kwenye mavumbi. Na anasema nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, na roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Aliitoa kwa njia gani? Alipuliza pumzi ndani ya mwanadamu. Mungu ile pumzi aliyopuliza ni roho aliingiza ndani yako, na hiyo ndo inaanza kufanana na Mungu. Ndio maana Mungu anasema tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Hiyo mfano wetu ni kwamba awe wa kiroho kama sisi tulivyo wa kiroho, aweze kufanya mambo kama sisi tunavyofanya mambo, in our own likeness, aweze kufanya kama sisi tunavyofanya, aweze kutenda kama sisi tunavyotenda. Na and you cannot do or perform anything if you don't belong to the spiritual. Kama wewe sio wa kiroho, hutafanya jambo lolote la kiroho. Ndio maana vita vyetu sisi ni vya kiroho. Uwe umeokoka uwe hujaokoka, vita vyetu sisi vya kwanza kabisa ni vya kiroho. Na tunahitaji msaada wa kiroho, tunahitaji ufahamu wa kiroho, tunahitaji silaha za kiroho, tunahitaji kuwa kwenye ulimwengu wa roho ili tuweze kushindana na hivyo vita na tushinde. Mfano, nikupe mfano mwingine uone kwa habari ya ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu kama ulivyo ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu kama ulivyo ulimwengu wa mwili. Lakini ulimwengu wa roho ni ulimwengu unaotawaliwa. Mtawala mkubwa aliye kule kwenye ulimwengu wa roho ni Mungu, ambaye yeye ni mtawala wa vyote, ni mmiliki wa vyote, ni muumbaji wa vyote. Ni Mungu. Lakini sasa kule kwenye ulimwengu wa roho kuna pande mbili zimegawanyika. Upande wa kwanza ni upande wa nuru na upande wa pili ni upande wa giza. Upande wa nuru na upande wa giza. Maana yake unapokuwa kwenye ulimwengu wa roho, kuna viumbe vya kiroho na kuna viumbe vya kimwili. Nikupe mfano. Sio lazima eti unyanyuliwe juu upae mpaka kule mawinguni ndo uamini kwamba sasa ndo uko rohoni. Rohoni sio eneo linaloonekana kwa macho ya damu na nyama. Rohoni ni kwa, yani hata sasa hivi hapa nilipo mimi nipo rohoni. Tayari nipo rohoni kwa sababu nina ufahamu ya kwamba mimi ni roho. Tayari niko rohoni na mimi pia ni roho.
Yaani ukaanza kuwa na ufahamu tayari uko rohoni. Ndio maana pia hauhitaji kupaa kwenda mawinguni ili ndo uwe kwenye ulimwengu wa roho. Hapana. Ayubu anatufunulia siri moja hapa kwenye kitabu cha Ayubu sura ile ya 4 ule mstari wa 15. Ayubu anatuambia kuna mahali alikuwepo. Mfano nikuulize swali, umewahi kwenda mahali alafu ukiwa pale ukasikia nywele zinasisimka? Umewahi kupita mahali au unapita mahali au umeenda mahali au ukawa mahali au ukiwa mahali ukahisi kuna namna mwili wako una react, unasisimka, kuashiria kwamba vile kuna kitu kipo kwenye hayo mazingira hukioni, lakini mwili wako unakuambia kuna kitu kipo. Nadhani kama hiyo hali imewahi kutokea, nataka nikupe ushahidi ya kwamba kuna kiumbe cha kiroho kilikuwa kwenye hayo mazingira. Ayubu 4:15 anasema ndipo pepo ilipita mbele yangu. Maana kuna pepo alipita, there was a spirit, kuna roho ilipita mbele ya Ayubu. Kuna roho ilipita ndani mbele ya Ayubu. Anasema ndipo pepo ilipita mbele ya uso wangu. So, hii pepo sio ya upepo, ni spirit. It's not a wind, it's a spirit. Ni roho ilikuwepo kwenye hayo mazingira. Anasema ilipita mbele ya uso wangu. Na pepo ni kitu ambacho hakionekani kwa macho ya damu na nyama. Sasa ndo wale pia wale pepo wabaya kule tunawaona wengine ndo hao. Anasema alivyopita mbele ya uso wangu na nywele za mwili wangu zilisimama. Reaction ikatokea kwenye ulimwengu wa mwili, akahisi kuna kitu kimetokea. Yaani pepo alipita mbele ya uso, lakini kilicho react ni nywele za mwili. Kuna wakati una deal na nywele za mwili, kumbe pepo ipo kwenye uso. Mfano sisi kama wahubiri wa Injili kuna kitu tunakiita kupambanua roho, spirit of discernment. Ile karama ya kupambanua roho, the gift, not the spirit of discernment. Hiyo inaitwa roho ya utambuzi. Karama ya kupambanua roho. Hiyo karama, the gift of discernment. Hiyo karama ya kupambanua roho ukiwa nayo, una uwezo wa kujua ni roho gani inafanya kazi muda huu. Ndio maana Biblia moja ya kitu ambacho imekisema kwenye siku za mwisho, na moja ya sababu kwa nini watu wanapotea na kupotezwa ni kwa sababu hawana hiyo karama ya kupambanua roho. Ngoja nikusomee maandiko mawili hapa haraka haraka. La kwanza, Mungu anasema tusiamini kila roho. Anasema bali tuzijaribu roho, tuzijaribu, tuzipime. Tusiamini kila roho bali tuzijaribu kila roho. Kwa nini? Kwa sababu kwenye nyakati za mwisho kutakuwako na mafundisho ya uongo na roho zidanganyazo zikituletea mafundisho ya mashetani. Na roho hizi ili uweze kuzichunguza, ili uweze kuzipima, lazima uwe na karama au uwe na ile uwezo wa kupambanua roho. You must be able to discern. Uwezo wako wa kupambanua roho, ujue hapa ni roho gani inaongea na hapa huyu sio roho wa Mungu. Kwa sababu kuna watu mkiangalia mambo unaona kabisa huyu ni mtu wa Mungu, lakini huyo sio mtu wa Mungu. Kuwa mtu wa Mungu sio kufanya miujiza, ila unaweza ukiwa mtu wa Mungu unakuwa umewezeshwa kufanya miujiza. Kuna watu wanafanya miujiza lakini sio watu wa Mungu. Yesu anasema siku ile kuna watu watakuja kwake kumwambia, Bwana, Bwana, tulifanya miujiza kwa jina lako, tulifanya mambo mazuri kwa jina lako. Maana yake kuna watu unaonaga kanisani, kuna watu unaonaga kwenye television, kuna watu unaishi nao kama vile ni Wakristo lakini sio Wakristo, kwa sababu Mungu hawatambui. Anasema siku ile atawakataa. Na ndio hapo pia Wakristo wengi wengine au watu wengine ambao walidanganywa na hao watu watashangaa, kwa sababu mtu anayefanya miujiza, watu leo wanakimbilia miujiza. Mtu anayefanya miujiza anasema tulifanya miujiza na maajabu na ishara kwa jina lako, tulifundisha pia kwa jina lako. Yesu anawaambia ondokeni kwangu, siwajui. Neno siwajui maana yake siwatambui, sikuwahi kuwa na nyie, sikuwahi kuambatana na nyie, tabia zenu hazinidhihirishi mimi, ondokeni kwangu, tawafukuza. Unahitaji uwezo wa kupambanua mambo kiroho, kwa sababu tunapambana kiroho. Nimekwambia jambo lingine ni kwamba uwanja wetu wa vita ni kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana pale anasema katika ulimwengu wa roho. Na nilikuwa nakuelezea kwa habari ya kuwa kwenye ulimwengu wa roho. Cha kwanza nikakwambia unachokihitaji ni hicho. Unahitaji kuwa na ufahamu ya kwamba wewe ni roho. Kama ambavyo mwili unaishi kwenye ulimwengu wa mwili, ndivyo ambavyo roho yako inaishi kwenye ulimwengu wa roho. Yaani wewe unaishi katika ulimwengu mbili kwa wakati mmoja. You are living in two realms in one dimension at one time. You are living in two realms at one time. You are living in the spiritual realm and you are also living in the physical realm. Unaishi katika ulimwengu wa roho na unaishi pia katika ulimwengu wa mwili kwa wakati mmoja. Na kingine ni kwamba unatakiwa pia, you must be able to control all the realms at the same time. You must be, you are in charge of all the realms at one time. You are in charge in your realm of the spirit and you are also in charge in your physical realm. Ni wewe ambaye unatakiwa kuamrisha na kuamua mambo yaendeje katika ulimwengu wako wa roho na katika ulimwengu wako wa mwili. So lazima uwe makini sana. Lakini jambo lingine la mwisho ambalo nataka ulione kutokea hapo ni kwamba kuna aina ya ufahamu unaohitajika au ujuzi unaohitajika ili uweze kushinda vita. Napenda andiko fulani kwenye Mithali, anasema na kwa mashauri ya hekima fanya vita. Kuna aina ya ufahamu unapaswa kuwa nao kabla hujaanzisha vita yote. Kuna aina ya ufahamu unapaswa kuwa nao kabla haujaanzisha vita yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikusomee kitabu cha uone kitu hapa cha muhimu sana. Mantarabo shanda rabababakosa lekoramande lekosika tarabaya remonta riabo shakaraba lekarabo sotarimahanda arabobosande ketoria lebra kataramanta mantarabo koshakata lekorabababasanda manda katoria babababa shandara karabosata. Nataka nikusomee kitabu kimoja uone kwamba ufahamu wa kiroho unahitajika kwenye vita vya kiroho. Uone ufahamu wa kiroho unahitajika kwenye vita vya kiroho. Kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya pili ule mstari wa 9 hadi ule mstari wa 16. There is a specific spiritual understanding, au there is a specific understanding that is needed for you to fight any kind of spiritual warfare. You are not allowed to fight in the realm of the spirit without having a certain understanding. Lazima uwe na aina fulani ya ufahamu ambao kupitia huo utakuruhusu kupigana vita za kiroho. Kama silaha ni za kiroho, basi unahitaji ufahamu wa kiroho wa kuzitumia silaha za kiroho. Kama adui zako ni wa kiroho, unahitaji ufahamu wa kiroho wa kujua upiganeje na huyo adui wako wa kiroho. Kama uwanja ni wa kiroho, vyote ni vya kiroho, vita ni ya kiroho, you must have lazima uwe na huo, you must possess a spiritual understanding about this warfare. Sasa anasema hivi, nikusomea hapa Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, anasema lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho alikuyaona, wala sikio alikuyasikia, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Hapa nataka uone jambo linaloongelewa ni la kiroho, kwa sababu anasema ni mambo ambayo jicho alijawahi kuona. Jicho liko wapi? Liko kwenye mwili. Ni kitu ambacho kiko kwenye mwili wako. Is a physical part or organ of your body. Lakini pia anasema wala sikio alijawahi kusikia. Also the ear is the part of your body, ni sehemu ya mwili wako. Maana yake hata jambo la pili, hilo jambo sikio halijasikia, maana yake na macho na masikio ni malango mawili ambayo yanaingiza vitu ndani ya mtu. Macho, masikio, ukiachana na mdomo ambao unaingiza vitu unavyokula na vitu vingine, lakini macho na masikio huwa ndo yanaingiza zile taarifa zisizoonekana kwa macho. Mfano zisizo, yani niseme vile vitu ambavyo havishikiki, vile vitu ambavyo huwezi ukavishika kwa mkono hivi ukavishika, vinaingia ndani yako kupitia macho yako na masikio. Kuna mfano unaona mtu anatembea, hizo taarifa zinaingia ndani yako. Unaona movie, unaona taa, unaona mwanga. Huo mwanga tukwambia ushike huwezi kuushika, lakini huo mwanga, taarifa inaingia ndani yako kwamba kuna mwanga huko hapa kwa sababu ya macho yako. Masikio yanaingiza pia zile taarifa ambazo ziko kwa njia ya sauti. Macho yanaingiza taarifa ambazo ziko kwa njia ya picha. Masikio yanaingiza taarifa ambazo ziko kwa njia ya sauti. Sasa anasema hivi vitu viwili, anasema mambo ambayo macho hayajawahi kuona, masikio hayajawahi kusikia, wala hayajawahi kuingia katika moyo wa mwanadamu. Mambo ambayo Mungu ameandalia mpendao, haya yote ni ya kiroho. Ni ya kiroho. Hasa mambo haya ni ya kiroho. Sasa huyu mtu anayapataje haya mambo ya kiroho ambayo macho hayajawahi kuona, masikio hayajawahi kusikia? Anayapataje? Anayaonaje? Mambo ambayo macho hayajawahi kuona na hayataona in fact, isipokuwa mstari wa 10 umeingia kazini. Mstari wa 10 anasema lakini Mungu ametufunulia sisi kwa njia gani? Kwa Roho wake. Anasema ametufunulia sisi Kwa Roho. Ametufunulia sisi kwa Roho, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Kumbe kuna mambo ambayo macho yako ya kimwili ukitaka yaone hayatawahi kuona. Masikio yake kimwili ukitaka yasikie hayatawahi kusikia. Moyo wako ukitaka uyapate hayo mambo hautawahi kuyapata, kwa sababu they are spiritually seen, spiritually heard and spiritually discerned. Yanatambulikana kiroho. Ndio maana anasema mstari wa 10 anasema maana Roho Mtakatifu anachunguza hata mafumbo yote ya Mungu. Na mstari wa 11 anasema maana ni nani aliye katika binadamu ayajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyoko ndani yake. Roho yako ndio inayojua mambo yako, na kama roho yako ndio inayojua mambo yako ndio inayoweza pia kujua mambo ya watu wengine. Ndio maana lazima uwe wa kiroho. Na mstari wa 12 anasema lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua mambo tuliyokirimiwa na Mungu. Mstari wa 13 sasa sikiliza. Anasema hivi, nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho. Tukiyafasiri. Tunaongea maneno ambayo si maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu. Anasema si maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, anasema bali yanayofundishwa na Roho. Maana yake unavyoanza pia kuwa mtu wa kiroho, kuna maneno pia Roho Mtakatifu atakuwa anakufundisha. Na miongoni mwa hayo maneno ni kunena kwa lugha. Miongoni mwa hayo maneno atakufundisha Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha. Lakini hayo maneno mengine, hayo mambo mengine ambayo Roho Mtakatifu atakufundisha, hayo mambo mengine ambayo Roho Mtakatifu atakufundisha kulielewa neno la Mungu, kwa sababu neno ni kitu cha kiroho. Neno ni roho. Atakufundisha kwa habari ya neno. Anasema lakini sisi tukipokea, mstari wa 15 anasema nasi twayanena maneno, si maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Tunayatafsiri na kuyapambanua mambo ya rohoni kwa maneno. Hata maneno ambayo tutayatumia kukuelezea ni ya kiroho. Maana yake lazima uwe wa kiroho ili uweze pia kupokea. Sasa mstari wa 14 ndio naotaka. Anasema hivi, basi mwanadamu wa tabia ya asili, maana yake mtu ambaye yeye anaangalia mambo ya kimwili mwili tu. Mwanadamu wa tabia asili, mtu ambaye anaangalia mambo kimwili mwili tu, anasema hawezi kuyapokea. Anasema mtu wa tabia asili hawezi kuyapokea mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi. Yeye anaamini kila kitu anaamini cha kimwili. Yeye ukimwambia ukiroho hata mimi mbona sioni hicho cha kiroho kinachotokea. Mtu wa hivi hata umuelezee vipi, kama hajafunuliwa yeye akili na Roho Mtakatifu akasaidiwa, akaanza kuona mambo ni ya kiroho na maisha ni ya kiroho na akaanza kuendesha kiroho, asiposaidiwa huyu mtu na Roho Mtakatifu atakuwa na mtu ili aone jambo ni upuuzi, ni kwamba anaona jambo halina mantiki. Anaona jambo unalomuelezea ni kama vile halina hoja. Kama kuna mtu mwingine hapa anaweza kuwa anajaribu kunisikiliza, labda ndo Roho Mtakatifu anakusaidia uelewe, lakini ulikuwa unielewi ninavyosema vita vya kiroho. Anasema ni mpaka hayo mambo umesaidiwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu mwanadamu wa tabia asili, mtu wa kawaida wa mwilini, ayapokea hayo mambo ya rohoni, maana kwake ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa sababu yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Maana kuna ufahamu wa kiroho lazima uwe nao ili uweze kuyatambua mambo ya kiroho. Alafu anasema mstari wa 15 anasema lakini mtu huyo atambuliwi na yote. Anasema lakini mtu huyo huyatambua yote, wala yeye atambuliwi na mtu, kwa sababu hao watu wengine wao wanaangalia mambo kimwili. Mstari wa 16 anasema maana ni nani aliyefahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo, maana tunayo akili na ufahamu wa Kristo. Na moja ya kitu kitakusaidia uweze kushinda vita zako zote unazopigana kwenye maisha, lazima uwe na ufahamu wa kiroho. Na huu ufahamu wa kiroho unatakiwa ukae kwenye maeneo matatu. Eneo la kwanza, lazima ujue walio upande wako. Lazima ujue walio upande wako. Ukisoma kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 6 ule mstari wa 17 na wa 18, anasema asubuhi na mapema mtumishi mmoja wapo wa Elisha aliamka, na alipoamka akaona jeshi kubwa limewazunguka, jeshi kubwa limewazunguka. Na akiwa pale wakati wanatafakari lile jeshi, akamfuata kiongozi wake Elisha akamwambia, Bwana, tumezingirwa tayari huku nje, kila mahali tayari kuna watu. Elisha akamwombea macho yake akasema, Bwana, muondolee huyu mtu upofu. Na Elisha aliuchukua ule upofu akawatupia watu wengine wale ambao walikuwa wamekuja kuwaonea, akawatupia upofu alivyotoa kwa yule ndugu. Na nataka uone pia Elisha alitumia hiyo kama advantage, alichukua upofu wa huyu ndugu akawatupia wale watu ili wale watu wasione. Na hawakuona kwa sababu alichukuliwa pale Mzobe mzobe, wakapelekwa mpaka mjini, wakatelekezwa huko. Macho yao yakaenda kufunguliwa huko mbele ya safari. Lakini huyu ndugu nataka uone hiyo Wafalme wa Kwanza sura ya 6 ule mstari, na mimi na wewe utakuwa umefungua Biblia yako pamoja na mimi sasa. Ule mstari wa 18 anasema hivi, Wafalme wa Kwanza 6 ule mstari wa 18 anasema, Wafalme wa Kwanza sura ile ya 6, Wafalme wa Pili sorry, sura ya 6 ule mstari wa 18, Wafalme wa Pili sura ya 6 ule mstari wa 18 anasema nianze mstari wa 16. Mstari wa 16 ameelezea vizuri, anasema akamjibu akasema, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Ufahamu wa kwanza ambao Elisha anamjengea huyu mtumishi wake kwenye Wafalme wa Kwanza 6:16, anaambia walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Na hapa Elisha akaomba, akamwombea, akasema, Bwana kusimfumbue macho yako apate kuona. Na Mungu akayafumbua macho yake yule mtumishi. Ila macho yanafunguka kwa taarifa. Macho yetu yanafunguka kwa maarifa. Macho yako yanafunguliwa au yanaongezewa nuru na maarifa ili uweze kuona sawa sawa. Na ndio maana Elisha alianza kumpa kwanza maarifa. Alimpa kwanza maarifa kwamba walioko upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Hayo ndio maarifa yenyewe alimpa. Na hayo maarifa alipoweka na maombi yakafungua macho ya huyu ndugu. Akaanza kuona hivyo hivyo sawa sawa kama ambavyo Elisha alikuwa amemfundisha. Tafsiri yake ni kwamba Elisha alimwombea aone kile ambacho amemwambia. Na unapolisoma neno la Mungu, unapokaa na neno la Mungu, kuna nuru inajaa ndani yako na macho yako yanafunguliwa, macho yako ndani. Kwa hiyo lazima macho yako yafunguliwe. Macho yako yafunguliwe. Na macho yako yakifunguliwa, utaanza kuona vile ambavyo Mungu amekuzingira, utaanza kuona walio upande wako, utaanza kuona utumie nini ili kumshinda adui yako. Kwa sababu sio kila kitu unaweza kukitumia ukamshinda shetani, ila kuna vitu ukivitumia kwa muda huo unamshinda shetani. Sasa ufahamu wa kwanza unahitaji ni huo, kujua walio upande wako. Wa kwanza ni Mungu, lazima umjue sana Mungu. Ushindi wako wa kila vita unategemea na ufahamu wako kuhusu Mungu na mahusiano yako kuhusu Mungu. Na kuna ufahamu unakuja kwa njia ya mahusiano. Kuna ufahamu hauji kwa kusoma, kuna ufahamu hauji kwa kusikiliza, unakuja kwa njia ya mahusiano peke yake. Aina hiyo ufahamu lazima pia uzae jambo, lazima uzalishe kitu fulani. Ndio Biblia inasema kwa mfano, anasema Yusufu au tuweke nani, labda Ibrahim akamjua mke wake Sara, wakapata mtoto anaitwa Isaka. Ile kumjua, kuna ufahamu ulizaliwa kupitia mahusiano aliyokuwa nayo na mke wake au ukaribu alioweka kwa huo wakati, na kuna kitu kilizaliwa kinaitwa Isaka. Kila ufahamu unaopata hasa kupitia mahusiano, kuna kitu unazalisha kwenye maisha yako. Lakini jambo la pili, ya kwanza nimesema ni kumjua Mungu. La pili, lazima ujijue wewe ni nani kwenye ulimwengu wa roho na haki zako ni zipi. Lazima ujijue wewe na haki zako, na hii inahitaji kukaa chini na neno. Lazima uwe mtu wa neno, ukae na neno juu ya haki zako. Jambo la tatu, unahitaji kujua silaha za vita vyako ili uweze kuzitumia kushindana na adui yako. Silaha za vita vyako. Unaweza kuwa ni mwana wa Mungu, lakini usipojua haya mambo, ndio Biblia ina conclude kwenye kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6, anasema watu wangu ni wa kwangu kabisa, wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Huponi mashambulizi ya adui au adui kukuendelea kukuonea kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu. Unapona kwa maarifa. Mithali 11 mstari wa 9 anasema wenye haki watapona kwa maarifa. Ni maarifa ndio yanayookoa. Na kama hauna aina hii ya maarifa ufahamu ndani yako, tayari umeshaanza kupoteza vita yako kwenye ulimwengu wa kiroho. Mithali 24 ule mstari wa 5 anasema mwenye hekima ana nguvu na maarifa huongeza uwezo. Hilo neno ni kwamba huongeza uwezo, maarifa kuna uwezo yatakupa, na huo uwezo ndio utatumika kushinda vita za kiroho. Sasa hivi shetani tunayeshindana naye, vita yetu inategemea na ufahamu sana. Na cha tatu ambacho unapaswa kukifahamu ni kumjua shetani. Biblia inasema wala hatukosi kuzijua ila zake. Anasema tuwe makini shetani asije akapata kutushinda, na sisi hatukosi kuzijua hila zake. Shetani anazo hila, na usipozijua hizo hila tayari hii vita umeshindwa. Hii vita inahitaji ufahamu na uzijue hila za shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanda rabo shakaraba.
Antaramayanda rabosika rabakosha lekorantalamaya manda kataraboshanda lekusatarabaya mantarakosetelebosataraba riakatarabababoshanda. Kwa hiyo hii vita inahitaji ufahamu, uzifahamu mbinu na hila anazozitumia shetani ili uweze kushinda kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila hivyo hautashinda, bila hivyo hautashinda kwenye maisha yako. Kuna vita shetani anakushinda sio kwa sababu wewe upigani, kwa sababu hujui silaha zako za kutumia. Ngoja nikuonyeshe hilo andiko linalokusaidia kuona ya kwamba lazima uzijue hila za Ibilisi. Anasema sisi hatukosi kuzijua hila zake. Sisi hatukosi kuzijua hila za Ibilisi. Hatukosi kuzijua hila za Ibilisi, na kwa sababu hiyo shetani hawezi kutushinda. Masopreketelia katarabaya mantarabobo shandarababa riando koseteria baba shaka rekora baba shandarabosaka rika na mashantarabos leka rabo shandarabobosaka leko rababa shantaramamama mantarabobo shanda mandarakarabosaka. Wakorinto wa pili sura ya pili mstari wa 11. Wakorinto wa pili sura ya pili mstari wa 11. Anasema hivi, shetani asije akapata kutushinda kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Maana usipozijua fikra zake shetani anakushinda. Narudia tena, usipozijua fikra zake shetani anakushinda. Anasema maana hatukosi kuzijua fikra zake. Maana yake ukizijua fikra zake pia, kwa Kiingereza hajatumia neno fikra kama fikra, in fact ametumia devices. Devices. Tafsiri nyingine ametumia kama vile ratiba au kalenda zake. Sisi tunazijua kalenda zake na kwa sababu hiyo hawezi akatushinda katika jina la Yesu. King James anasema hivi, lest Satan should get an advantage of us, for we are not ignorant of his devices. Maana ukiwa mjinga wa kutokujua mbinu na njia anazotumia shetani kushindana na sisi, shetani amekushambulia na amekupiga tayari. Kwa hiyo jambo la tatu, lazima pia ujue shetani alifanywa nini na Yesu pale msalabani. Ujue pia alinyang'anywa nini ambacho wewe umepewa ambacho unaweza kukitumia kumshinda. Na hiyo itakusaidia kupenya na kushinda kwenye hii vita ya kiroho. Lazima uwe na ufahamu wa kiroho. Wakolosai sura ya kwanza ule mstari wa 9. Wakolosai sura ya kwanza ule mstari wa 9. Anasema, kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu. Anasema ili mjazwe maarifa ya mapenzi ya Mungu katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Chukua hilo neno, na ufahamu wa rohoni. Maana yake kuna ufahamu, there is a spiritual understanding. Kuna ufahamu unaitwa ufahamu wa rohoni, sio wa mwilini, sio wa shuleni ambao umejifunza kule shuleni, sio, ni ufahamu wa kiroho, spiritual understanding. Tunashinda vita za kiroho kwa kuwa na ufahamu wa kiroho. You must possess that kind of a spiritual understanding. Na hiyo ndio itakayokusaidia ili uweze kushinda hizo vita za kiroho zilizoko mbele yako. Sasa nijazie baadhi ya vitu, alafu nadhani tutakuwa tunaishia hapo kwa hii siku ya kwanza. Nijazie baadhi ya vitu ambavyo vitakusaidia. Jambo la kwanza nikwambie mambo ya kufahamu kuhusiana na vita. Naendelea pia na mambo hapo ya kufahamu kuhusiana na vita. Unaweza kuwa unasema sasa mimi kwa nini nipigane vita? Mimi sitapigana vita na nitaishi. Nisikilize, Mungu ambaye hajawahi kutenda dhambi, Mungu ambaye hajawahi kuwa maskini, ni tajiri mpaka leo, hajawahi kuumwa, bado anaitwa ni mtu wa vita. Kutoka sura ya 15 ule mstari wa 3 anasema Mungu ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Mungu ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Hiyo kusema Mungu ni mtu wa vita ina tafsiri kama mbili tatu. Ya kwanza ni kwamba Mungu anapigana vita zake kupitia watu wake. Ndio tafsiri ya kwamba Bwana ni mtu wa vita. Hicho ni cha kwanza, kwamba Mungu anapigana vita zake kupitia watu wake. Lakini pia kusema Mungu ni mtu wa vita Tafsiri yake ni kwamba hiyo inaongelea, inajaribu kuchambua ubobevu. Unajua kuna mtu anaweza kawa anaitwa huyu ni mtu wa madili, yani maana yake ni mtu ambaye amebobea kwenye hayo mambo ya madili. Huyu bwana ni mtu wa watu, ni mtu ambaye kuna namna amebobea kwenye hilo eneo, ana mahusiano mazuri na watu, labda anachangamkia watu hivyo. Huyu bwana ni mtu ukisikia hilo neno ni mtu wa, ni mtu wa, ni mtu wa, maana yake ni mtu ambaye amebobea kwenye hilo jambo mpaka amefikia mahali likawa ndo utambulisho wake. Sasa Mungu ni mtu wa vita, maana yake ni amebobea kwenye vita mpaka imefika mahali vita ni utambulisho wake. Ndio maana anaitwa mtu wa vita. Hilo ni jambo la pili. Lakini pia jambo la tatu, hiyo kusema Mungu ni mtu wa vita, maana yake hiyo kusema Mungu ni mtu wa vita, maana yake ni kwamba hata Mungu anapigana vita. Hata Mungu anapigana vita. Wewe ni nani usiwe na vita? Wewe ni nani usipigane vita? Hata Mungu anapigana vita. Mungu ni mtu wa vita. Hata Mungu anapigana vita. Njia ya kupigana vita ndio njia ya kuendelea kuwa salama na kushinda kila upinzani ambao umetangulia kwenye hatima yako. Ni kuendelea kupigana vita, mtu wa Mungu. Hakuna namna ya shortcut. Lakini pia jambo lingine ambalo nataka nikuonyeshe hapo kwenye hiyo Mungu ni mtu wa vita. Jambo lingine la mwisho ambalo nataka nikuonyeshe hapo ni kwamba anasema Mungu ni mtu wa vita, alafu anasema Bwana ni mtu wa vita, alafu anasema Bwana ndilo jina lake. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Tafsiri nyingine ni kwamba Mungu yuko tayari kabisa kuitwa mtu wa vita. Yuko tayari kabisa. Yaani yuko tayari kabisa kutambulikana kama yeye kwamba yeye ni mtu wa vita. Mtu wa vita. Unajua kuna jina huwezi ukataka watu wakuite. Kuna mtu anaitwa huyu bwana ni mtu wa pombe sana, ni mlevi sana. Mungu yuko tayari kutambulikana mahali pote duniani ya kwamba yeye ni mtu wa vita. Jina lingine Mungu anaitwa Bwana wa majeshi. Nilikuwa nasoma kitabu cha Hagai sura ya 2 ule mstari wa 8, anasema fedha na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwanza hapo kwenye fedha, mambo yanahusu mali mali na vitu, Mungu hapo ni Bwana wa majeshi, hana mchezo. Lakini pia Mungu anaitwa Bwana wa majeshi. Na Bwana wa majeshi anafanya pia kazi. Anasema Bwana asipoulinda mji, mojawapo ya kitu jeshi linafanya ni ulinzi, kulinda. Anasema Bwana asipoulinda mji, walindao wafanya kazi bure. Maana yake Mungu ni Bwana wa majeshi. Na hiyo neno Bwana wa majeshi maana yake Mungu anahusika na anasupport vita. Anahusika na anasupport vita. Na sio kila vita, ila vita ambayo Mungu amekuelekeza pigana. Pigana hiyo vita. Kwa sababu Mungu atakusupport kama Bwana wa majeshi. Lakini pia jambo lingine, hiyo Bwana wa majeshi, maana yake Mungu ndio komando au kamanda mkuu, ndio kamanda mkuu wa kila jeshi lililoko duniani, lililoko mbinguni, lililoko kuzimu, popote litakapokuwa. Mungu ndio kamanda wa kila jeshi. Yaani yeye ndio mkuu wa hayo majeshi yote. Mungu ana majeshi mengi. Majeshi ya Mungu sio malaika tu. Hata watu ni jeshi la Mungu. Kila kitu ni jeshi la Mungu. Zaburi 119 mstari wa 91. Anasema vitu vyote vimesimama kwa hukumu zake. Anasema na vitu vyote ni watumishi wako. Hilo neno vitu vyote ni watumishi wake, maana yake vipo kwenye jeshi lake. Mahali fulani kwenye kitabu cha Yoeli sura ya 2 ule mstari wa 25 anasema yaliyoliwa na nzige, parare, tunutu na madumadu yatarudi. Alafu anasema jeshi hilo langu kubwa nililoliagiza kwenu. Maana yake Mungu kuna wakati anatumia nzige, parare, tunutu na madumadu kama sehemu ya jeshi lake kuliagiza kutekeleza ajenda zake. Ukikaa ukaanza kulichambua jeshi la Mungu ni kitu kipana. Ndio maana utaona Musa akiwa kule Misri, Mungu aliwahi kuwatuma nzige, Mungu aliwahi kuwatuma chawa. Chawa ni sehemu ya jeshi la Mungu. Mungu aliwahi kutuma vyura kule Misri. Vyura ni sehemu ya jeshi la Mungu. Mungu aliwahi kutuma giza kule Misri. Giza ni sehemu ya jeshi la Mungu. Inapoingia kwenye issue ya vita, nitakuelezea pia baadaye mojawapo ya silaha ambazo unapaswa kuzitambua kwamba unazo ni hiyo kutambua kwamba kila kitu, everything is working together for your good. Kila kitu kinafanya kazi kwa ajili yako na kinafanya kazi upande wako. Iwapo utakuwa na huo ufahamu, and if you will command the same, utaamrisha hivyo vitu vifanye kazi upande wako, everything will work for your good in the name of Jesus. Kwa hiyo nimesema jambo lingine kwamba Mungu anaitwa Bwana wa majeshi. Na hii tu inapasa ikuonyeshe kwamba ukisema wewe ni mtu wa Mungu, maana yake wewe ni mtu wa, wewe ni sehemu ya jeshi la Mungu. Yaani Ukisema wewe ni mtu wa Mungu, Mungu ambaye ni Bwana wa majeshi, maana yake wewe umeingia kwenye jeshi la Mungu. Lakini pia ukisema wewe ni mtu wa Mungu, mtu ambaye yeye ni mtu wa vita, maana yake na wewe umeamua kuwa mtu wa vita. Tafsiri yake ni kwamba you must fight the battle. Lakini pia jambo lingine ambalo una excuse nalo, ambalo hilo linafanya tu upigane vita bila kujalisha chochote, ni kwamba Mungu anakuita na anakutambua wewe kama silaha yake ya vita. Maana yake kuna mahali Mungu akitaka kwenda kupigana, haendi yeye, anakutuma wewe. Kama ambavyo mtu anaweza akatuma wakaseti bomu la nuclear wakalirusha likaenda, ndivyo ambavyo Mungu anakutumia wewe kwenye vita zake. Narudia tena, hata kama ingekuwa hakuna mtu anakupiga vita wewe, lazima upigane vita. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna vita za Mungu na Mungu anakuita wewe ni silaha yake. Maana yake lazima uingie kati uanze kupigana vita za Mungu. Hata kama hauna vita, yaani wewe unaweza kuona kama vile hauna vita, lakini Mungu anazo vita. Ndio maana anaitwa mtu wa vita. Mungu anazo vita, na kwa sababu anazo vita na wewe ni silaha yake ya vita. Yeremia 51 mstari wa 20. Yeremia 51 mstari wa 20 anasema wewe ni rungu lake na silaha zake za vita. Hilo neno silaha zake lichukue vizuri, maana yake Mungu haingii kwenye vita bila wewe. Ngoja nikupe tafsiri ya ile andiko. Yeremia 51 ule mstari wa 20 anasema hivi, wewe u rungu langu na silaha zangu za vita. Alafu anasema kwa wewe nitavunja vunja mataifa. Alafu anasema tena na kwa wewe nitaharibu falme. Mstari wa 21, na kwa wewe nitamvunja farasi na mpanda farasi na yeye mpandaye. Anasema na kwa wewe atalivunja vunja gari la vita na yeye achukuliwaye ndani yake. Mstari unaendelea anasema na kwa wewe, anaendelea na kwa wewe, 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 anaendelea na kwa wewe nyingi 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 nyingi. Maana yake nini? Jambo la kwanza, Mungu apigani vita bila wewe, kwa sababu wewe ndio silaha zake za vita. Maana ya kwanza hiyo wewe ni rungu la Bwana. Maana yake Mungu apigani vita bila wewe. Maana yake kwa sababu wewe ni silaha yake ya vita, wewe ni rungu lake la kuponda ponda na kuvunja vunja. Lakini tafsiri ya pili, Mungu amekuingiza na kukuhusisha moja kwa moja, yani bila makubaliano, hii tayari imeshatokea. Mungu amekuingiza na kukuhusisha moja kwa moja kwenye vita zake. Kwa hiyo hata kama huna vita zako, bado unatakiwa kupigana vita za Mungu, kwa sababu Mungu ameshakuchagua kama silaha yake kwa ajili ya vita. Maana yake ni kwamba una vita za kupigana. Ndio hiyo anasema na kwa wewe, na kwa wewe, na kwa wewe, na kwa wewe. Maana yake ni kwamba Mungu anakutumia pia wewe kupigana vita zake. Mungu anakutumia wewe kupigana vita zake. Kwa hiyo hata kama wewe hauna vita, basi hiyo sio njia ya kukwepa vita vya kiroho. Kwa sababu tayari umeshachaguliwa na Mungu kupigana vita zake. Maana yake hatutaacha kupigana vita kwa sababu kimwili tumemaliza vita na maadui zetu wa kimwili, lakini tutaacha kupigana vita kwa sababu Mungu ambaye ni mtu wa vita amemaliza vita zake. Na in fact vita za Mungu ndo hizo hizo vita zako kama mwana wa Mungu. Vita za Mungu ndo hizo hizo vita zako wewe ambaye ni mwana wa Mungu. Lakini pia jambo lingine, kama silaha, wewe kama silaha ya Bwana ambayo anasema hapo kwenye Yeremia 51 ule mstari wa 20, tafsiri yake ni kwamba unaweza kuamua uwe silaha ya aina gani ambayo Mungu ataitumia ili kuweza kupigana vita vyake. Unaweza kaamua, unaweza kaamua uwe bunduki, unaweza kaamua uwe kisu, unaweza kaamua uwe, na unaamua au unabadilika kulingana na ufahamu ulionao. Kwa mfano mimi wakati wa vita, moja ya ufahamu nilionao, kuna wakati najua kabisa mimi ni kama upepo, muda huu napigana kama upepo. Kwa nini kama upepo? Yohana sura ya 3 Santa Rabokosha. Kuna wakati najua kabisa hapa napigana kama upepo. Kuna wakati najua kabisa hapa napigana kama upepo. Kwa nini kama upepo? Kwa sababu nakuwa najua Yohana sura ya 3 mstari wa 5 na mpaka wa 8 anasema kilichozaliwa kwa roho ni roho, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake nakuwa najua kabisa ndani yangu ya kwamba mimi nimezaliwa kwa roho. Na sio tu hivyo, anaishia hapo, anasema kila aliyezaliwa na roho ni kama upepo.
Hawezi kuzuilika, hajulikani anapoenda. Anasema kila anapoenda anavuma. Anasema uvuma kwenda popote upendako. Maana kuna wakati nageuka kuwa upepo, napigana vita zangu kama upepo. Na nikipigana vita kama upepo, lazima ujue ya kwamba jambo la kwanza, adui yangu hawezi kunishika. Adui yangu hawezi kunishika. Ngoja nikupe mbinu za kiroho ili unapopigana usiwe mzembe, pia uwe na ufahamu ndani yako, kwa sababu vita yetu ni ya kiufahamu sana kuliko ambavyo unaichukulia kawaida. Anasema hivi ule mstari wa 8, anasema upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Maana yake ni kwamba mimi nikianza kupigana vita zangu kama upepo, nikigeuka kuwa upepo nikaanza kupigana, jambo la kwanza, nina uwezo wa kwenda popote nipendako. Maana yake adui hawezi kunizuia. Yaani huo muda adui hawezi kunizuia, lakini pia huo muda hakuna kinachoweza kunizuia, hakuna mpaka unaweza kunizuia. Naweza kupenya popote, naweza kupenya nikaingia ikulu. Lakini pia jambo la pili, nikipigana vita zangu kama upepo, mimi ni kama upepo, napigana vita na mkuu wa anga, napigana vita na mkuu wa giza. Napigana vita na mkuu wa giza, napigana vita na mkuu wa anga. Tafsiri ya pili, mimi ni kama upepo, maana yake sionekani kwa macho, ila watabakia kunisikia. Ndio anasema haujui unakotoka wala unakokwenda, lakini sauti yake waisikia. Maana yake adui anakuwa anasikia tu mashambulizi t t t t t, lakini kujua ni nani anayemshambulia hawezi kuniona. Lakini pia jambo lingine ni kwamba adui hawezi kujua anatoka wapi. Yaani wakati huo napigana hawezi kujua anatokea wapi, ili labda ajaribu kunitrack, au hawezi kujua anaelekea wapi, ili labda ajaribu kunizuia, hawezi. Kwa hiyo huo ni moja wapo ufahamu napigana nao. Hakuna wakati napigana vita mimi kama moto. Napigana vita kama moto. Kitabu cha Zaburi 105 mstari wa 4 anasema wafanya malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa miale ya moto. Maana yake mimi ni mwale wa moto. Nikianza kupigana vita zangu kama moto, nakuwa naunguza, nateketeza, naharibu kama moto. Naingia mahali panaanza kuwa na joto la kiroho, naleta uharibifu kama moto, nawateketeza, nawaharibu, nawachoma. Sasa nimegeuka kuwa moto rohoni. Kuna wakati nageuka kuwa kama mshale uliosuguliwa sana. Kazi yangu ni kuchoma choma na kuchana chana na kutoboa na kupenya mahali ambapo adui amezuia. Isaya 49 mstari wa 2 anasema, ukianza mstari wa kwanza anasema Mungu amelitaja jina langu tangu tumboni mwa mama yangu. Alafu anasema amelitaja jina langu tangu tumboni mwa mama yangu. Alafu anasema mstari wa pili anasema naye amenifanya kuwa kama mshale uliosuguliwa sana na kinywa changu kuwa kama upanga mkali. Amenifanya kuwa kama mshale uliosuguliwa sana. Maana yake mimi ni kama mshale uliosuguliwa sana, kazi yake umesuguliwa sana ili upenye, na penya, na vunja, na haribu, na toboa. Kuna wakati napigana kama nuru. Ukishakuwa nuru, giza litashindana na wewe na litashinda. Wakati huo unakuwa umemwakilishia shetani kwamba hawezi akashinda. Lakini jambo la pili, ukipigana kama nuru ni unapigana ili kufichua. Nuru ikiingia mahali popote inafichua, inaweka mambo wazi. Unapigana ili kufichua uovu, unafichua ubaya, unafichua hila zinazofanyika, unapigana ili kufichua. Hapo wakati huo unapigana kama nuru. Kuna wakati unapigana kama rungu la Bwana, ni kuponda, unaponda na kuvunja. Piga, pasua. Wewe ni silaha za Mungu, sio silaha ya Mungu kwamba wewe ni silaha moja, ni silaha za, unaweza ukawa silaha yote. Kuna wakati unapigana kama chumvi ya dunia. Hilo neno kama chumvi ya dunia, hilo neno kama chumvi ya dunia ni kwamba kwa mfano unapigana na mtu ambaye mtu naweza nikageuka chumvi kwenye ardhi, nikageuka chumvi kwenye ardhi yao ikawa haiwazalii chochote. Unajua ardhi ikiwa na chumvi sana inakuwa ngumu, haiwezi kuzalisha chochote. Vitu vitakuwa vinastawi na kunyauka kwa sababu ile ardhi ina chumvi chumvi kama magadi yaliyozidi. Nageuka kuwa chumvi chumvi kwenye mashamba yao, nageuka kuwa chumvi kwenye mashamba yao, nageuka, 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 nageuka. Mwisho wa siku naharibu kabisa vitu vyao. Unaweza ukapigana vita yako vyovyote unavyotaka. Ni wewe tu uamue kugeuka kuwa silaha za Mungu ili Mungu akutumie kwa jinsi anavyotaka. Haleluya, haleluya tena. Kwa hiyo jambo lingine tena ambalo hapo nataka nikushirikishe, jambo lingine ambalo nataka nikushirikishe, raka sota robo shanda raba manda katarabo sheketerebos ya katarabarabarabarabaraba shantara mama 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 manda rakorobo shandarabos rikoraboshia kataramai masoperila kotaria mande erabos katayama mantala raboseke leko rabababa shanda. Jambo lingine ambalo nataka ulione kutokea hapo ni kwamba nimekwambia jambo la kwanza, Mungu anakuita ni silaha, Mungu ni mtu wa vita. Jambo la pili, Mungu anakutambua kama silaha yake ya vita.
Na jambo la tatu ambalo nataka ulijue ni kwamba Mungu ndiye anayetufundisha vita. Mungu ndiye anayetufundisha vita. La mwisho ili, Mungu ndiye anayetufundisha vita. It is God who trains us, who teaches us to war. He teaches our hands to fight. He teaches our hands to fight. Ukisoma kitabu cha Zaburi 144 ule mstari wa kwanza, anasema Mungu anasema nitakushukuru kwa kuwa umenifundisha mikono yangu vita na vidole vyangu kupigana. God is the trainer of war. Yaani hata kama ulikuwa hujui vita. Ndio maana ukishageuka tu kuwa Mkristo, anza kujua kabisa umeingia kwenye shule ya vita. Ukishageuka kuwa mwana wa Mungu, ukishaokoka ukampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, maana yake kuanzia hapo anza kujua kabisa umeingia kwenye uwanja wa vita kwa ajili ya kupigana, na mkufunzi yuko tayari kwa ajili ya kukufundisha. Na ndio maana anasema Daudi anasema, ngoja tuisome wote hiyo Zaburi 148 mstari wa kwanza. Anasema it is God who teaches my hands to war and my fingers to fight. Anafundisha vidole vyangu vita na anafundisha mikono yangu vita na vidole vyangu kupigana. Anasema na ahimidiwe Bwana mwamba wangu, anifundishaye mikono yangu vita na vidole vyangu kupigana. Ni Mungu atakayeanza kukufundisha. He is the one who will teach you, who will train you. Na hii training, tukisema training hapo tukitumia neno kufundishwa huko au kutrain, hii ina training ina pande mbili. Tukisema kitu chochote ambacho ni training. Achana na ile kwamba I am teaching you. Ukishaweka neno training, training ni kitu ambacho ni kwa ajili ya kupata skills, ujuzi. Na ujuzi lazima upate kwa kufundishwa na kwa kufanya. Maana yake Mungu atakuwa anakufundisha na anakupitisha kwenye vita. Anakufundisha na anakupitisha kwenye vita. Anakufundisha na anakupitisha kwenye vita. Anakufundisha na anakupitisha, na anakuruhusu pia upitie hizo vita na ushinde, kwa lengo la kukuthibitishia kwamba amekuandaa na amekutengeneza kwa ajili ya vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu pia ndio ambaye anatufundisha kupigana hizi vita. Lakini pia jambo lingine ambalo nataka ulifahamu ni kwamba Mungu pia ndio anayetuwezesha kupigana vita. Hatupigani vita kwa nguvu zetu, tunapigana vita kwa msaada wa Mungu. Na Mungu sio tu anatuwezesha, Mungu pia anapigana pamoja nasi. Nilikwambia wewe ndio silaha yake ya vita, maana yake lazima apigane pamoja na wewe, akushikilie ili uweze kushinda vita zako. Kitabu kile cha Zaburi sura ya 18 ule mstari wa 29 anasema kwa msaada wako, Daudi anasema kwa msaada wako nafuatia jeshi. Maana yake upinzani uliokuwa mbele ya Daudi. Tukisema jeshi tunaongelea kundi la watu au la vitu ambavyo vimetengenezwa na kufundishwa vita. Jeshi ni watu ambao wametengenezwa na kufundishwa vita. Maana yake vita wanaijua, hata kama sio kwa kupigana, lakini wamekaa wamefundishwa kuhusu vita. Lakini sema pia jeshi, naongea watu ambao wamewezeshwa kwa ajili ya kupigana. Wana silaha, wanajua kuzitumia na wako tayari pia kwa ajili ya kupigana. Alafu pia anasema kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta. Jeshi ni vita zinazotokana na watu. Ukuta ni vita zinazotokana na maeneo, kwa sababu ukuta ni kitu inawakilisha maeneo. Kwa hiyo jeshi ni vita zinazotokana na watu au wanadamu au viumbe hai. Lakini ukuta ni vita zinazotokana na mazingira, hasa vitu visivyokuwa viumbe hai. Vita zinazotokana na vitu visivyokuwa viumbe hai au watu, zisizokuwa watu. Na jeshi ni vita zinazotokana na watu wakiwakilisha viumbe hai. Kwa hiyo Daudi anasema kwa msaada wa Mungu anashinda hizo vita zote mbili. Kwa msaada wa Mungu anashinda hizo vita zote mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini andiko lingine sio tu kwamba Mungu andiko la mwisho sio tu kwamba Mungu anatusaidia kupigana au anatuwezesha. Andiko la mwisho sasa ili ni mshukuru Mungu sasa hapa ni Zaburi 60 mstari wa 12. Zaburi 60 mstari wa 12. Biblia yangu inaniambia kwamba anasema kwa msaada wa Mungu tunatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Anasema kwa msaada wa Mungu tunatenda makuu, maana Mungu atawakanyaga watesi wetu. Atawakanyaga watesi wetu. Mungu atawakanyaga. Maana yake Mungu Anapigana vita, anatusaidia kwenye vita kwa kushindana wakati mwingine na upinzani wetu, alafu sisi ndo tunaonekana tumetenda makuu. Unajua tafsiri ile andiko maana yake ni? Anasema kwa msaada wa Mungu tunatenda makuu. Maana yake sisi tunaonekana kwenye matendo makuu, na matendo makuu ni nini? Kwamba ameshinda, amepata, amefanikiwa. Ni ile unaona Daudi, ni ile unaona Goliathi amekufa. Lakini siri ya Goliathi ni kwamba Daudi anasema kwamba Bwana atakuua na mimi nitakupiga. Maana Daudi anapigana kitu ambacho Mungu amekiua tayari. Kwa hiyo moja ya siri ya ile andiko la Zaburi 60 mstari wa 12 kwamba kwa msaada wa Mungu tutatenda mambo makuu ni kwamba sifa inaonekana kama vile watu wanakuona wewe kwenye matendo makuu, anaenda kuvalishwa taji ni wewe baada ya kushinda, lakini aliyehusika kwenye kumkanyaga yule ulikuwa unapigana naye sio wewe. Anasema maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Kwa hiyo Mungu sio tu anakufundisha vita, lakini pia Mungu anakuwezesha na anapigana pamoja nawe kila vita unayoiendea. Na ndio maana pia ni vizuri uwe makini na kusikiliza sauti ya Mungu wakati unaenda kupigana vita, au maelekezo ya Mungu wakati unaenda kupigana vita yote. Kwa nini? Kwa sababu Mungu huenda na mtu kwenye vita ambayo Mungu amemwelekeza mtu kwenda. Mungu anaenda na mtu kwenye vita ambayo Mungu amemwelekeza mtu kwenda. Nilikuwa nasoma kitabu cha Samueli wa pili sura ya 5 kuanzia mstari wa 17 na kuendelea, utaona Daudi pale alikuwa anapigana vita nyingi nyingi. Alipigana vita ya kwanza, akamwambia Mungu niende, Mungu akamwambia nenda kawapiga. Nitawapiga, akamwambia ndio, akaenda akawapiga. Mara ya pili niende. Sasa mara ya tatu Mungu akamwambia sasa subiri, kakae mahali fulani, jificha mahali fulani kwenye miforosadi. Utakavyosikia ninapita kama ka upepo fulani, ka sauti fulani, ujue kabisa nimetangulia mbele yako ili kuwapiga wale watu. Maana yake ni Mungu alikuwa anapiga Daudi, anaenda anaonekana ameshinda Daudi, amewaangusha Daudi, lakini sio Daudi, ni Mungu ametenda kupitia mtu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya kila ambaye amejifunza pamoja nami kwa sehemu hii ya kwanza kwa habari ya vita vya kiroho. Roho Mtakatifu, ninamwombea kila mmoja, umpe neema tutakavyoenda kuelekea mwisho wa somo hili. Nitaomba pamoja naye baada ya kukamata kwanza ufahamu ambao ni wa msingi sana na wa muhimu wa kiroho. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu namwombea kila mmoja, naamrisha magonjwa ambayo yako ndani mwili wako toeka kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Naamrisha magonjwa, achia miili yao haraka kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na isemesha kila vita ya mizimu, kila vita ya miungu juu ya maisha yako, kila matukio mabaya yaliyopangiliwa mbele yako, na yafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na yafuta mighty name of Jesus, na yafuta kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na ninaamrisha kuanzia sasa, Roho wa Bwana, ninamuomba Roho Mtakatifu kuanzia sasa akufundishe kwa habari ya vita, akufundishe kupigana na akuwezeshe. Na amrisha hayo maroho ya giza ya kuachie na yaharibike katika jina la Yesu. Nimeomba na kushukuru. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana.